Karibu sana, karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama kaka Sasali alivyosema, kwa wale ambao walishapitia kukataliwa kabla ya kupendwa, kuchukiwa kabla ya kupendwa, mnaweza mkaendelea kupitia kitu kama hicho, anamwambia nenda kaombe, kamtafute Bwana, afu huko Mungu atajibu juu kwa juu.
Kwa mnafanyaga makusudi?
Sio makusudi.
Okay.
Huwa tunamtafuta Bwana. Huwa tunakuwa kwenye majaribu, tunakuwa kwenye test.
Sasa si Bwana yule tayari ameshakuja yani.
Mtihani.
Okay. Amina. Wekelea makofi kwa ajili ya co-MC mwenzangu katika session nzuri kabisa wakati huu. What do you have now?
Tukikusanyika vijana bila kuwa na kitu hiki, kipindi hiki itakuwa ni dhambi.
Unaweza kusogeza mic kidogo karibu.
Itakuwa ni dhambi ya thamani.
Yeah, asante.
Itakuwa ni dhambi. So tunaingia kwenye kipindi cha Relationship Talks na ni kipindi kizuri, wote tutajifunza. Kwa wale ambao wanatoka, wanamaliza chuo, tujitahidi kusikiliza vizuri, na hata kwa ambao bado mnasoma, tujitahidi kusikiliza vizuri, tutajifunza sana. Na tutakuwa na kapo zetu mbili, tupige makofi kwa ajili yao hata kama mjawaona bado. Na tutakuwa na Mr. and Mrs. Seuya, Patrick Seuya, na ambao ni wale ambao watu ambao mnasema hivi mimi naweza wale ambao wanasema kwamba relationship za muda mrefu au mnakaa kwenye mahusiano muda mrefu hivi, does it give, ina maana kweli au ni kupotezeana tu muda? Leo tutaona hawa ndugu zetu wamekaa miaka 7, takriban 7 kwenye mahusiano kabla ya ndoa. Kwa hiyo tutajifunza, watatupa experience yao, na wamebarikiwa kuwa na mtoto mmoja mpaka sasa. Napenda niwakaribishe. Karibuni.
Wekelea makofi kwa ajili yao.
Karibuni mbele. Karibuni mbele.
Mr. and Mrs.
Karibuni.
Patrick Seuya. Endelea kuwapigia makofi wakati wakifika hapa juu. Karibuni sana. Na pia tunao Mr. and Mrs. David Minja. Wana mengi sana mazuri ya kutuambia. Naomba kwa moja kwa moja niwakaribishe kwa heshima kabisa hapa juu. Piga makofi kwa ajili yao. How was it possible? Endelea kupiga makofi mpaka wanafika hapa. Karibu.
Karibuni. Na yeah, tutakuwa na maswali na tutaanza na ndugu Mr. and Mrs. Patrick Seuya. Tunatamani tujue safari yenu, experience ya safari yenu kuanzia mnaanza mahusiano, kuanzia hiyo mwaka 2013 mpaka mwaka 2000 na kabla ya ndoa. Tunatamani tujue safari yenu ilikuwaje, changamoto mlizokutana nazo au chochote ambacho unaweza ukakiongelea juu ya hiyo safari yenu kuanzia mlianza mahusiano. Na ni picha gani mlikuwa nayo mpaka mkafika hapo?
Yani kwa yes. Yani, kwa nini miaka 7?
Karibu.
Kwani mnasomea udaktari? Yaani mtu aambie.
Amina, Bwana asifiwe. Amina, nashukuru sana kwa nafasi. Miaka 7 ni tangu tulipoonana, yaani tangu tulipofahamiana. Mimi nilipomfahamu mke wangu kwa kumuona, yeye anasema siku hiyo hakuniona mimi, lakini mahusiano tulianza 2017. Ya, kwa hiyo kulikuwa kuna kipindi fulani cha
Cha ukimya.
ukimya hapo katikati, tukiwa tu tunafahamiana bila kuwa na mahusiano. Yeah.
Okay. Kwa hiyo wewe tuongelee specifically kwako, maana nahisi inakuhusu wewe, maana kama ya kukuona basi inakuhusu wewe sana. Kwa hiyo kuanzia hiyo 2013 mpaka 2019, vitu gani hiyo kabla ya 2014 ulipitia nini hapo katikati mpaka ukasema basi ndo yeye kweli?
Asante. Kwanza mimi nilikuwa nina ndoto ya kuoa mapema tangu nikiwa sekondari. Nilikuwa natamani by the time na hit 25 niwe nimeoa. Kwa hiyo kipindi chote hicho wakati nasoma nilikuwa pia namuomba Mungu kuhusu mke. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya mahitaji yangu ya msingi. Sikuwa na mtu specifically kichwani, lakini nilikuwa naomba, lakini pia nilikuwa ninatafuta. Kwa hiyo katika Mwaka 2012 nilikuwa niko high school Ilboru. Mke wangu yeye ni wa Arusha. Kwa hiyo nami nilikuwa nasoma Arusha, tulikuwa tunasali pamoja Calvary Temple. Tukawa tumeandaa tamasha moja. Nilikuwa mwenyekiti wa Kasfeta kipindi hicho. Sasa kwenye ile tamasha tukamkaribisha Pastor Philip, wale wa Arusha watakuwa wanamfahamu, ili aje kuhudumu. Siku ile alipokuja sasa akaja na mke wangu kuja kumtafsiria. Kwa hiyo pastor akawa anahubiri, mke wangu anatafsiri. Mimi ndo nikawa nampa mic na nini, ndio maana alipokuwa ananiambia hakuniona. Kwa hiyo sasa kitu kingine ni kwamba mimi na mke wangu tunalingana miaka, lakini yeye alisoma mapema sana. Kwa hiyo by the time mimi niko form 6, yeye ameshamaliza chuo kikuu. Kwa hiyo kulikuwa kuna hiyo difference kubwa sana kwenye shule yetu. Huwa anasema mimi nimechelewa kusoma, lakini mimi naona kama vile yeye ndo amewahi sana. Kwa hiyo kipindi chochote nilikuwa nimetoka hapo nikaenda chuo, nilikuwa namuomba Mungu. Niliporudi likizo mojawapo baada ya kumaliza sasa form 6 na kutoka jeshini, siku moja tukiwa kwenye CS sasa Arusha kule, tukaenda kushuhudia. Sasa tulivyoenda kushuhudia jioni Jumapili, ndio tukapangwa timu moja ya ushuhudiaji. Kwa hiyo siku ndio siku ambayo tulifahamiana sasa, yeye ndo aliniona na tukafahamiana siku hiyo. Kwa hiyo tukashuhudiana.
Mkashuhudiana.
Na mojawapo ya ugomvi ambao tulikuwa nao ni kwamba mke wangu anapenda sana watoto.
Si timu.
Kwa hiyo tulivyoenda kushuhudia kuna watoto walioongoza sala ya toba. Yeye akawa analazimisha kwamba tuwaandike majina tupeleke kanisani. Sasa nikamwambia unaandikaje majina ya watoto wadogo ambao hata hawajui kanisani ni wapi, wana wazazi wao. Yeye akawa anasema watoto wameokoka lazima waandikwe majina yaende. Kwa hiyo conflict hapo ndo tukawa tumefahamiana vizuri. Baada ya hapo yeye tayari alikuwa ameshamaliza bachelor. Kwa hiyo akanikaribisha niende ofisini kwao alikokuwa anafanya internship, akanipa ABCs. Mimi ndo nilikuwa naenda first year kipindi hicho. Kwa hiyo nikaenda akanipa ABC za chuo na nini, vitu gani ambavyo natakiwa kufanya. Lakini ile nimefika tu, yani alikuwa ni na
Yeah, kweli, kwa sababu hapo alikuwa amchukulia kama mdogo wake, yani ndo dogo ndo anakuja chuo. Kwa hiyo sikiliza ABC
yeah. Yeah, of course nilielewa vitu viwili vitatu ambavyo sivikumbuki sana. Lakini nafikiri muda ule wakati naambiwa labda nilielewa. Lakini yani kuna kitu tu nafikiri kilikuwa kimeshaanza huku ndani kwangu. Sikujua sana kwamba ni nini, lakini ile kwenda tu ofisini ile siku nilijiandaa kama wiki hivi. Yaani nilikuwa nachukua shati moja naiweka pale naiangalia, nasema hii hapana haitoshi. Nafikiri nilienda kununua shati mpya na nini. Nikaenda akanifanyia ukarimu sana, nikaingia. Baada ya wakati wa kuondoka akanipa na hela 5,000 nakumbuka.
dogo.
Akanipa 5,000 mwanafunzi, naenda chuo. Kwa hiyo nikawa nimeenda chuo. Hapo katikati yeye akaenda law school, akaenda masters. Mimi by the time sasa niko fourth year chuo. Kulikuwa kuna kitu lakini nilikuwa sijui ni nini, na alikuwa hajibu message zangu. Kwa hata nikimsalimia tu kawaida ananitumia message ambayo haihitaji reply. Yaani unaendeleaje? Naendelea vizuri, full stop. Sasa hapo utaendeleza mazungumzo gani? Kwa hiyo nilikuwa sitaki sana na mimi kuwasiliana naye kwa sababu nilikuwa ninaachwa, yani niko hanging. Kwa hiyo wakati nilipomaliza fourth year, niko fourth year sijamaliza, niko ile baada ya semester ya kwanza ile likizo ile. Sasa nikaa nimerudi nyumbani Arusha. Siku moja ilikuwa ni siku ya birthday yake, niliona Facebook nafikiri. Huku moyoni naamini kwamba labda ni roho wa Mungu aliniambia. Nikawa nimepata hela hiyo siku, nilifanya program fulani alafu nikawa nimepata hela nzuri kidogo. Sasa nikajisikia tu kwamba hivi kwa nini nisimnunulie zawadi alafu nimwachie pale reception ya ofisini kwao. Kwa hiyo nikaenda nikamnunulia saa moja nzuri ambayo mimi mwenyewe nilikuwa sina. Nikamnunulia na frame ya kioo, hadi leo nakumbuka, yeye hata hajui viko wapi. Kwa hiyo nikavipeleka, sikumkuta, nikamwachia pale secretary mapokezi, halafu nikaondoka. Kwa hiyo jioni sasa tukakutana kanisani, kulikuwa kuna mkesha. Yaani ndo alikuwa amefurahi, yani kwamba at least kuna mtu ambaye nimekumbuka birthday yake na nimempelekea zawadi. From there
Una uhakika ulikuwa ni peke yako?
nilikuwa peke yangu, ndio aliniambia labda na wazazi wake. Kwa hiyo hicho kikawa ni kitu cha tofauti. Sasa nimerudi chuo semester ya mwisho sasa hapo. Yaani nilikuwa ninakuja kutoka bila ile fourth year, sina mtu, sina chochote. Kwa hiyo nimerudi chuo ile sasa karibia sasa tunaitafuta semester ya mwisho. Siku moja kipindi hicho nilikuwa ninafanya na Kasfeta, kwa hiyo nilikuwa nimeenda Kilombero. Tulikuwa kuna Easter conference. Niko jioni baada ya ile Easter conference akanitumia message. Akaniambia kwamba thank you for being a man of your words.
Yaani kwamba ni mtu ambaye nikisema kitu ninakifanya. Sasa mimi sikuelewa.
Kwa sababu ufanyagi hivyo.
Kwa sababu nafanyaga yaani nilifikiri kwamba kwa sababu wakati nimerudi siku moja niliwahi kuongea naye nikamwambia ninafanya ministry na ninafanya na shule. Kwa hiyo nikafikiri labda ameona kwamba nimeenda kufanya huduma, kwa hiyo ananiambia nimekuwa a man of my words kwa sababu ya hiyo. Lakini baadaye akaja kuniambia kwamba alikuwa tu amekaa chini anafikiria hivi katika vijana ambao anawafahamu, ni mtu gani ambaye yani huwa akisema kitu anaweza akatarajia kwamba kitu kitafanyika kama ambavyo amekisema.
Hebu shikilia hapo, watch out part 2.
Sawa.
Hivi kabla tujarudi huko Tumaini kwako, Daudi mwenyewe wakati anaenda kupigana Goliati alibeba mawe mengi, japo alijua moja tu itamuua. Wewe kilikupa ujasiri gani kubeba jiwe moja tu kwamba ni huyu, alafu umepitwa level zote hizo?
Asante. Haikuwa rahisi hivyo. Yaani haikuwa, hata Daudi alienda kwanza kutafuta jiwe akapanga kwenye mkoba. Kwa hiyo haikuwa rahisi. Baada ya kumaliza sasa chuo nikawa nimerudi nyumbani. Hadi hapo mimi sikuwa na clue. Kumbuka alivyoniambia kuhusu being a man of my word, sikuwa nimemuelewa na sikutaka kuendeleza mazungumzo sababu ni ile ile, sitaki kuachwa hanging.
Okay.
Kwa hiyo yeah.
Naomba nikukatishe hapo. Ilikuwaje? Sasali. Naomba nimkatishe hapo. Naomba nirudi kwa familia nyingine hapa. We have Mr. and Mrs. David Minja. Wao ni madaktari wote. Azi walijua sijui watakuwa wanaumwa nyumbani, lakini hapana, hawatakuwa wanaumwa. Walikuwa ni marafiki kwa miaka 12 na wana miaka 9 kwenye ndoa, watoto wawili. Amina. Wekelee makofi kwa ajili yao jamani. Tumaini, una swali kwao pia?
Na tunaweza tukapata tu brief na kwa wao side yao ilikuwaje, na changamoto pia mlizozipitia katika urafiki wenu, yani kuanzia miaka yote kabla ya kuoana, miaka 3 na mpaka sasa hivi. Au pia mnaweza mkatuambia background yenu, mlikutania wapi, hivyo tukaelewa afu ndo tukaendelea.
Karibuni.
Nianze mimi au?
Wewe wenyewe tu wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Au mnaweza mkaongea wote kaweka maki katikati, hamna shida.
Bwana asifiwe. Labda tu niwaambie kwamba sio tulioko hapa sio kwamba sisi ni the perfect couples. Bwana Yesu asifiwe. Tuna share experience zetu. Kuna makosa ambayo tulifanya kama binadamu wengine, na kuna yale ambayo machache tulipatia, na ndio maana yametuwezesha kuwepo hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nianzie wapi kwa sababu mke wangu tumesoma darasa moja kwa miaka 5, 5 years. Na toka tumekutana 2004, ya 2004 tumeanza chuo. Tulikuwa marafiki. Na sijui ilitokeaje kwa sababu just friends. Na kumbuka kipindi hicho tulikuwa Mabibo, kwa sababu wakati tunaanza Muhimbili ilikuwa chini ya University of Dar es Salaam kabla haijawa nani fully fledged university. Kwa hiyo tulikuwa marafiki, tunakutana fellowship. Kabla ya fellowship, kwa sababu mwenzangu alitangulia kuja kuhamia Muhimbili, tulikuwa tunakutana darasani. Kwa hiyo we were just friends wa kawaida kabisa, lakini unajua mtu ambaye tu mmeclick from the beginning. Nimesema hiyo marafiki kwa sababu ilikuja kuwa changamoto kidogo baadaye, kwa sababu mimi kubadilisha kibao kutoka kwenye urafiki sasa kwenda kwenye uchumba, yeye alikuwa haelewi, na it took a year, mwaka mzima, mpaka unajua nilifika mahali nikaona haiwezekani. Sasa labda kama kutakuwa kuna maswali baadaye ilikuwaje, lakini pa kuanzia ni hapo kwamba tulikuwa marafiki na alikuwa na darasani, unajua ile anakuchukulia mtihani, mimi namchukulia mitihani. Yani nilikuwa na huo ukaribu ambao nilimruhusu kiasi hicho, lakini ilikuwa katika urafiki. Lakini pia tulikuwa fellowship, tulikuwa tunaimba wote, tulikuwa Tafes, Mufes inaitwa Muhimbili, tulikuwa tuna kwenye praise and worship team. Baadaye kwenye tumeshiriki mambo mengi pamoja kwenye mission, tumeenda mission Sumbawanga, hizi go conference. Nafikiri Kwenye Go Conference ya moja ambayo ilikuwa, nafikiri Go Conference mnaifahamu? Ya, ilikuwa ni kipindi nimesha approach kwa sababu nakumbuka siku moja ilikuwa ni mwaka tukiwa mwaka wa nne, wa tatu, ya mwaka wa tatu. Kumbukumbu haziko vizuri kwa sababu muda kidogo umepita. Kwenye Vimbweta karibia na pale Muhimbili School of Public Health wanaita. Ya, ndio siku hiyo nilimwambia kwamba bwana, urafiki wetu nataka kuupeleka mbali zaidi ya pale. Kwanza akacheka na hakunipa, aliniambia yaani alikuwa mtu kama hayuko interested kabisa. Yaani unajua ile kwamba haelewi. Na mimi mwanzoni nilielewa kwamba huyu anadhani labda natania. Kwa hiyo nikaendelea kurudi kumwambia swali langu nilokueleza. Kwa hiyo tunakuwa kwenye urafiki kama kawaida, mambo mengine ikifika sasa I mean business. Kwa hiyo namwambia nakumbuka nilichokuambia, mwenzangu
Anakuwa haelewi.
mwishoni akaona kama ninamkera, akaniambia bwana, mimi nafikiri ungeendelea tu na maisha yako kama kawaida.
Akaamua kuvunja na urafiki.
Haurafiki ya kuvunja.
Na okay.
Kwa hiyo mtaongea mambo mengine, lakini when it comes kwenye issue ya mahusiano she's off, yani kama namput off kabisa. Na kwa kweli niliendelea na maisha yangu.
Ka move on.
I moved on na labda to be open, kuna mtu ambaye nilianzisha mahusiano naye
Okay.
lakini sikuwa na amani. Unajua ile kama unaona kama kosa kidogo, unaona kama mbona sio, mbona huyu hayuko hivi.
Anakuwa amevuruga kabisa.
Kwa hiyo labda kupunguza tu story, siku Mercy amekuja kunikubalia, nilimpigia simu yule mtu nikamwambia nakuja likizo, kuna maongezi. Kwa hiyo ndio nikabidi nimweleze. Nikamwambia kwa kweli nisamehe. Ya, wakati nakufuata nilikuwa nina mahusiano na mtu, lakini nina mtu ambaye nilikuwa nampenda ambaye alikuwa hajanipa majibu. Kwa hiyo aliniambia ni move na maisha yangu, lakini sasa naona yeye ndio. Kwa hiyo nisikae na wewe nikakupotezea muda.
Dr. David, naomba nikukatishe hapo tafadhali.
Ilimuuma. Asante.
Turudi nyuma kidogo, tu rewind hapa. Kuna gap umeliruka. Yaani ulikubaliwaje wakati ulisha move on huku? Yaani ina maana ulikuwa unapiga mafaili mawili.
Hapana.
How? Kwa sababu alishasema wewe move on, ina maana ukabadilisha direction au ilikuwaje?
Yeah, kwa yeye ni kama alishaamua. Kwa mimi nilishaamua ku move on na mambo mengine. Kwa hiyo nilikuwa nimesharudisha kwenye ule urafiki wa kawaida. Na ilikuwa ni urafiki tu umeendelea kwa sababu hakuna anything serious kuhusu mahusiano. Na kuna principle moja ambayo nilifundishwa na bahati nzuri kidogo nimekulia kanisani. Kwa hiyo semina za vijana na nini vitu mnafundishwa vitu vingi sana. Kumbuka kwenye kambi moja ya New Life Band na mwaka 97, sio wengine mlikuwa wapi? 97 nikiwa form 1.
Hatujazaliwa wengine.
Nikiwa form 1, namkumbuka hadi mchungaji mmoja anaitwa Mari alitufundisha namna ya kuwa kwenye mahusiano, hasa urafiki wa Kikristo. Unajua Wakristo kuna namna tuna relate, si ndio? Sijui kama imebadilika sasa hivi, lakini alitufundisha na kitu cha msingi alichosema kwamba inaweza isiwe practical kwa watu wengine, we marry our friends. Ni ngumu sana kutoka tu mtu from nowhere ukaanza mahusiano haraka haraka. Hata wachungaji wengi wanashauri sio vizuri, ndio maana mnapewaga muda, watu mnakuta umechemka kipindi hicho. Lakini kwa hiyo nilikuwa nina tabia ya nilianza kwanza kwa urafiki na niliupeleka mbali zaidi kwa kutaka mahusiano. Kwa hiyo pale ambapo mahusiano yalivunjika, sikuvunja urafiki, tulikuwa tunaendelea na urafiki na mambo mengine. Sasa katika kuwasiliana, kuna siku moja kuna message fulani hivi alinitumia, sijui ilikuwa ni kuhusu nini. Mimi nikaona kama hii message iko tofauti, sio reply yake ya siku zote.
Ni message ya Luku au?
Hapana, kwenye mahusiano sikumbuki exactly, mtanisamehe, lakini kulikuwa kuna kitu tunawasiliana, Alafu akajibu message, sijui sikumbuki ilikuwaje, mpaka ikabidi nimpigie simu nikamwambia, unajua umenitumia message au umekosea?
So
Yaani kama mtu anamjibu mpenzi wake, umeelewa eh?
Amina.
Sikumbuki content ya message, lakini ni message ya mapenzi, yaani kwamba unamuuliza mtu kitu fulani, reply yake. Kwa hiyo sijui kama yeye anakumbuka, lakini nilimpigia nikamwambia hivi, umenitumia mimi? Akasema eh, ni wewe.
Ukaona ni malaika ameshuka.
Kwa hiyo ikabidi nimfuate alipo, nikamuuliza, akaniambia yeah, it's okay, na amani. Kwa hiyo hapo ndio nikawa kama jibu langu limefanya nini, limejibiwa. Ndo hapo hapo nikachukua hatua. Ilipita zaidi ya mwaka, it's more than a year.
Ah. Yaani unavyohadithia ni kama vile a week.
Hapana, ni mwaka mzima, ni zaidi ya mwaka nasema hivyo. Ila unajua kwa wale wa Muhimbili mnajua kukaa miaka 5 pamoja shuleni ni muda mrefu kidogo.
Okay. Yeah. Sawa, okay.
Kuna vitu vingi nimeruka.
Yeah, sawa. Naomba turudi kwa Madam Mrs. Sewia. Tafadhali nisaidie microphone. Asante. Dogo alikuwa anakuja anazingua na ndo kwanza ameanza anaingia, tuseme ni kama wale wa form 1 hapo upo form 6. Sasa huko ulikuwa kaanza mwaka wa kwanza, huko tayari huko umeshavaa majoo ya kila rangi huko. Wewe tuambie ilikuwaje kuwaje mpaka ikafikia ile point ambapo yeye aliishia, kwamba wewe ndo mwanaume ambaye umekuwa tofauti, umeniletea zawadi ya birthday ambayo mwenyewe hata sijajinunulia na nini. Karibu sana madam.
Frank kwanza sio dogo, huyu ni mme wangu.
Woo! Makofi kwa ajili, yani ni asinge shangaa. Karibu sana.
Yeah, alikuwa kaka katika Kristo kwa kweli. Yeah, kwa kweli sikumbuki ile siku. Nakumbuka kwamba tulienda na mchungaji Boru, lakini sikumbuki kwa kweli kwamba kaka alikuwepo pale. Lakini labda nianze nyuma kidogo kuliko swali uliloniuliza.
Yes, sawa.
Nilikuwa rafiki sana na dada yake, wifi yangu kwa sasa, dada yake mume wangu. Na yeye aliniambia kwamba na mdogo wangu ambaye anaenda chuo. Sasa wewe umeshapita huko ambako anataka yeye apite. Kwa hiyo labda mkae muongee. Kwa hiyo hapo ndo ulikuwa mwanzo wangu mimi. Baada ya mazungumzo tukaenda kwenye ushuhudiaji, tukapanga siku ya yeye kuja ofisini, kuja kukaa na kuongea. Na kwa kweli yani toka mwanzo kwa kweli mume wangu amekuwa very yani smart akilini, rohoni, mwilini. Yani
Mwilini si ndio shati jipya.
kwa kweli inaonekana alijipanga lakini mimi sikujua.
Ai.
Yeah, kwa hiyo yani ilikuwa ni mwanzo tu wa kuwasiliana. Baada ya sisi kuongea hiyo siku, yeye akaenda chuo, kila akirudi, mara nyingi wakati alikuwa akirudi tunakaa tuna briefiana, tunapeana brief kwamba maendeleo yako vipi, unaonaje masomo nini. Lakini kwa kweli mimi hilo wazo halikuwahi kunitokea kabisa, kwa sababu yani nilikuwa namuona yani nikaa katika Kristo, yani kwanza ndo yuko chuo, yani maisha yetu yani kuna utofauti kidogo. Kwa hiyo yani sikuwahi kudhani kwamba there's one day they would merge. Kwa hiyo kwa kweli tuliendelea hivyo mpaka siku moja ambapo kaka ye actually labda nirudi kwenye ile message ya kwamba yeye he's a man of his word. Ilikuwa tu nimekaa nyumbani siku moja na naamini ilikuwa ni Roho Mtakatifu alikuwa ananipitishia yani kama movie ya wakaka wengi ambao walikuwepo kipindi hicho. Na yani nilikuwa kwa kweli sijaona wala yani hakuna mtu ambaye alihita akilini mwangu kwamba kweli huyu akisema atafanya kitu kweli atakifanya.
Naomba udefine walikuwepo, wakaka wengi walikuwepo.
Okay. Walikuwepo na walikuwepo pia wakaka kanisani, marafiki wengi. Walikuwepo kaka zangu katika Kristo pale pale kanisani, katika marafiki zangu huko chuoni nilikopita kote, lakini pia kulikuwa kuna wakaka ambao walikuwa wanafukuzia tuseme.
Yeah, okay.
Yeah.
Okay.
Walikuwepo na wao.
So ulikuwa una list yako ambayo ni wa kanisani, wa chuoni ambao wote wanafukuzia. Mpaka uje uniambie una screen, lazima ulikuwa unaangalia vigezo, man of his word ni yupi kati ya huyu, huyu kwanza kozi yake isomi huyu. Huyu nikikutana naye,
Kwa kweli sio kwamba nilikuwa nimepanga kukaa na kufanya hiyo list na yani kuwachakachua namna hiyo, hapana.
Okay.
Yani ilitokea tu actually that day kwamba walikuwa wanakuja akilini mwangu, yani kwamba huyu hapana, huyu hapana, huyu hapana. Na sio outward appearance, lakini ilikuwa ni Literally kwamba wakaka ninaofahamu, niliokuwa nawafahamu mimi, walikuwa wakisema jambo moja watafanya la pili, au hawatafanya kabisa, ama watakuitikia tu ile ya sure sure sure, ya tafanya hivyo, sijui tuko pamoja, sijui nothing. Na mkaka pekee ambaye ali hit katika moyo wangu kwamba huyu, japo kwa kweli mimi simfikiri kwa namna hiyo, lakini huyu yani mke wake atakuwa very blessed kwa sababu this guy, he keeps his word. Kwa hiyo nikamtumia tu message kwamba kaka, katika Kristo, yani you really impress me, you keep your word. Oh, hapo ndio hiyo message ilifika.
Kwa hiyo hata tuseme kuna wale wanasema tuliomba nikaomba nikampata nikaona Mungu labda akafanya nini, wewe nilikuwa ni ile action zake zikakupelekea wewe kusema okay, huyu anafaa kuwa mume wangu. Au ni kitu gani kilikufanya? Ni ile alikuwa man of his word au ni ili involve prayers au nini?
Okay. Alipokuja kwangu mimi kwanza nitaka kusema ndio hapo hapo. Yani the first day he came, kwa kweli mimi yani nikasema what is no? Yani kwa nini niseme no? Na yani nimeshapita
Na ukuwaza kwamba alikuwa nimempita masomo au nini, hicho kitu akikukusumbua kichwani?
kwa wakati huo ambao ana launch manifesto, kwa kweli hilo swali halikuja. Hilo swala likaanza kuja baada ya hapo, kwa sababu mimi nilipotaka kumpa jibu akasema hapana, nenda kwanza kafikirie
Okay.
Bro.
rudi.
Bro. Yaani kusubiri kote afu kaambia aende.
Kwa kweli alinipa muda wa kufikiria, ilikuwa wiki mbili, wiki moja, wiki mbili, niende nikajitafakari, nirudi na jibu lililoeleweka. Sasa ndani hizo wiki mbili nikawaza, nikasema kwanza watu watanichukuliaje? Kwa nani ataanza kuuliza kwamba sijui hawa watu wamelingana umri, atasema kwamba huyu dada ametaka tu kuolewa, kaenda akamchakua kijana tu pale very innocent. Yani kulikuwa kuna so many thoughts ambazo zilikuwa zinapita akilini kwamba yani mbali na watu watanichukuliaje, yani kulikuwa kuna maswali mengi sana. Na actually ndani ya wiki mbili nikarudi magotini. Kwa kweli yani nilienda nikaomba. Nikaomba kweli, na kitu ambacho niliona katika muda huo hizo wiki mbili ni kwamba maombi yangu yalikuwa kwamba huyu ndiye, huyu ndiye, lakini nilikuwa na so many doubts. Yani haya maswali ambayo Frank anauliza sasa hivi yalikuwa mengi sana kichwani kwamba kwanza nikikosea itakuwaje? Kwanza yani so many things. Na katika hizo doubts zangu nyingi, yani Roho Mtakatifu alikuwa anasema na mimi kupitia neno lake. Yani ananipa, yani nikija na issue yangu hapa ya woga, yani immediately tu yani Mungu ananikumbusha a verse kuhusu woga. Sijui nikija kuhusu sijui watu watasemaje, immediately neno la Mungu linanijia kuhusu kutaka approval of men instead of approval of God. Kwa hiyo nilikuwa ni kama nina list yangu ya doubts nyingi sana nimeziorodhesha hapa, halafu Mungu akawa anazicounter. Kwa kweli baada ya hapo mimi nikasema yes, sure.
Kwa hiyo jamani, tunafundishwa kusoma neno la Mungu. Ukiojaza neno la Mungu moyoni, hata katika hivyo doubts ulizonazo, Mungu atakuwa anakupa neno la wakati la kumpata
Okay.
Yeah.
mume.
Sawa. Tutaona. Naomba mic irudi kwanza kwa Mr. kabla kama hujanisaidia kurudi kwa Mrs. David. Mbali na jibu ambalo linatolewaga kwenye swali hili kwamba unavukaje kudungunyuana kabla ya ndoa. Unavukaje? Kwa sababu hapa najua watu wapo chuo, wengine wameshaanza relationship na wengine bado, wengine wanasema ni baada ya chuo au tayari, wengine sasa tuzungumzie wale ambao tayari wapo kwenye relationship. Nyinyi mlivukaje kutokudungunyuana kabla ya ndoa? Usinipe jibu lile, najua jibu la kwanza.
Samahani, kudungunywana ni nini?
We.
Watu wanauliza.
Nimejaribu kuwa open kwa hilo neno ili kila mmoja apone. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu najua kwa sehemu nyingi unaweza ukaenda ukaambiwa cha kwanza uwe karibu na Mungu. Hiyo they all know kwamba unatakiwa uwe karibu na Mungu. Sasa nyinyi mlivuka hatua gani, mlipiga zaidi kwenye kuepuka hilo ili msimkosee Mungu?
Asante. Cha kwanza sisi tulikuwa ni Wakristo wawili.
Okay.
Yaani mimi sijarudi nyuma kule ambako mke wangu amesema, lakini mimi ni Mungu aliniambia. Yaani Mungu alisema na mimi kwamba huyu ni mke wangu. Sio kwa sauti ya wazi, lakini aliweka kitu fulani moyoni mwangu ambako nilimuelewa kwamba this is God speaking. Kwa hiyo tulikuwa ni Wakristo wawili ambao wako matured, tumeamua kuanzisha mahusiano. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nitasema kilichotusaidia ni ile hofu ya Mungu ambayo tulikuwa nayo mwanzoni, lakini hiyo tu haikuwa inatosha. Kuna hatua pia ambazo ilibidi tusichukue. Kwa sababu baada ya kuanzisha mahusiano, Tulikuwa tunakaa chini tunafikiria kwamba tukijiachia tu hivi huru, tukaenda popote ambapo tunaweza tukaenda, tukakaa popote ambapo tunaweza tukakaa, tukakaa kwenye gari tukapiga story, inawezekana sana kukatokea tukajikuta tumefikia mahali. Na issue sio sex peke yake.
Yes.
Issue ni mambo mengi. I mean, Biblia inasema tuepuke sexual immorality. Sexual immorality sio sex peke yake, ni vitu vingine vyote vinavyopelekea huko. Kwa hiyo mara zote tulikuwa attentive kwa sauti ya Roho Mtakatifu. Tukijisikia kwamba haya mazingira yatatufanya tuvuke mipaka, tulikuwa tunasema hatutafanya hivyo. Kitu kimoja hapo ambacho tulikifanya na mke wangu, tuliamua kwamba hatutakumbatiana. Na hiyo ilitokea baada ya kukumbatiana siku moja, alafu kila mmoja, yani ile tunaagana, mimi nimeshuka nyumbani tulikumbatiana, yeye akaondoka na mimi nikaondoka. Tulivyoingia ndani mimi nikaa najisikia hatia sana, na yeye yuko njiani anaenda nyumbani akawa anajisikia hatia sana. Akaniandikia message akaniambia mimi najisikia hatia. Nikamwambia mimi pia najisikia hatia. Kwa hiyo tukatubu.
Mlitumia dakika ngapi kukumbatiana?
Tulikumbatiana ile ya kuagana.
Ngoja, naomba turudi nyuma.
Haya.
Mlitumia muda gani?
Sawa, labda nikupe context. Mke wangu alikuwa na gari ya babake.
Aha.
Kwa hiyo tulikuwa tumetoka nafikiri si ni wapi, alafu ananidrop nyumbani anapita. Mimi ndo nilikuwa ninaendesha. Wakati tunashuka gari ya babake.
Gari ya babake. Na hujaoa?
Na sijaoa.
Okay.
Sasa wakati tunashuka babake mzazi ndio.
Babake mzazi.
Wakati tunashuka, usitumie akili nyingi sana utaumia. Wakati tunashuka ile tunabadilishana, yani mimi natoka mlango wa dereva, yeye anatoka kule aje aondoke.
Okay.
Tukakumbatiana hapa kwenye kuagana. For seconds, labda 2 or 3. Baada ya hapo akaondoka na mimi nikaingia nyumbani. Lakini tukajisikia hatia. Kwa hiyo tukasema from today onwards hatutakumbatiana.
Okay.
And that was it. Kwa hiyo kuna indicators. Ujue Paulo anasema kwamba asiwepo mwasherati katikati yenu. Hivi mwasherati unamjuaje? Tukikaa hivi huwezi kujua kwamba mtu ni mwasherati. Lakini Paulo analiambia kanisa kwamba lichukue hatua dhidi ya waasherati. Maana anawaambia angalieni indicators. Indicators za uasherati ni zipi? Watu wamekaa pamoja sehemu ambayo haina ushuhuda. Hiyo ni indicator. Paulo anasema take action ukiona indicator. Kwa hiyo tulikuwa tuna deal na indicators. Kitu ambacho tunaona hii ni indicator itatupelekea tumkosee Mungu, na Roho Mtakatifu huwa ana alert mapema sana. Kwa hiyo tulikuwa tunakiacha. Hata kama ni kitu cha kawaida kila mtu anafanya, sisi tulikuwa tu. Kwa hiyo sisi tulivuka kikubwa kwa kumsikiza Roho Mtakatifu na kuendelea ku improve as we go along.
Unajua Roho Mtakatifu anaweza akakuala alafu kambishia.
Yeah.
Yani inakuwa ni a bit of challenge, alafu tujifunze zaidi kwamba zile physical action nazo zihusike zaidi. Siishie tu kwenye kuomba. Haleluya. Haleluya. Okay. Tumaini, naomba turudi kwa Mrs. David Minja.
Hii kwenye swala la kujua mwenza wa maisha ni ulitumia strategies gani kujua mwenzi wako kwamba nakuwa na amani kwamba kweli huyu ndiye, na kwa sababu wengi huwa wanakosea kwenye kipindi hicho kujua nani ambaye mimi nitaolewa, yani nitajuaje?
Yes.
Au tujifunze kwamba kwako wewe ulifanya nini mpaka kujua kwamba yeye ndo kweli Mungu amekubali uwe naye.
Asante sana. Naweza nikawa tofauti na vijana wa sasa hivi labda, au kuna wenzangu wa namna hiyo, lakini mimi niliamua kumchagua Mungu anisaidie. And hata nilipokuwa nilianza mapema, yani niligundua kwamba natakiwa kuanza kuomba kwa ajili ya ndoa yangu, watoto wangu, baada ya kumaliza form 4. And nilienda seminar fulani and then we came to realize kwamba aha, kumbe nimechelewa, then I have to start. Kwa hiyo nilianza kuomba hivyo toka nikiwa nasoma form 5 na 6, na nikaendelea kuomba hivyo. Na mara nyingi nilipokuwa nikikaa nikifikiria kuanza any relationship, even if the people who were coming, nilikuwa namwambia Mungu kwamba ninaweza nikachagua, ndio nikachagua, nikaamua kwenda na mtu yoyote, nikawa mahusiano na mtu yoyote, but what I'm sure is if that is not your way, I will come back to the starting point and then I will start another way. And the trauma of coming back to the starting point ndo nilokuwa naiogopa. Kwa hiyo most of the time nilikuwa namuomba Mungu kusema ukweli. Kwa hiyo not that people were not coming, lakini nilipokuwa nikiona tu sina amani moyoni mwangu, I stop. Kwa hiyo hata David alipokuja when we were in third year, yani nilikuwa wala Kwanza, by the way, nilikuwa nafikiria I will not get married to a medical personnel. That's one. And not only medical personnel, classmate. Ilikuwa ngumu sana.
Kwa nini classmate inakuwa ngumu?
Kwa hiyo basi tu naona how yani. Hata nilikuwa sielewi, lakini tu mimi nilikuwa nafikiria kwamba labda I'll get married to someone else ambaye is not a medical personnel.
Labda lawyer huko, mcheza mpira.
Whoever, engineer, but medical personnel, jamani wote tutaongea medical things in her house. Yani nikawa naona it is not possible. Lakini still nilikuwa nikimwambia Mungu kwamba let your way be. Kwa hiyo siku zote nilikuwa nikiendelea kuomba, na hata nilipokuwa form 5 na 6 wakati naomba I had my things written down kwamba I wish to have a God-fearing man, like when you say mtu ambaye akisema kitu that person means hicho anachokisema. Kwa sababu ukipata mtu muongo, I'm telling you it's bad. Yani experience ambayo tunaiona kwa wengine ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo nitamani kupata mtu mwenye kwanza mwenye hofu ya Mungu ambaye ataniheshimu na ambaye nitaweza, yani atakuwa ni baba wa watoto wangu. Imagine unapata baba wa watoto ambaye ni mlevi, then what will happen baada ya hapo? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa natamani, niliweka vitu kadhaa, I will not say all, lakini nilikuwa nikiviombea. Yani hata nikiwa na siku ya maombi, labda nimeamua kufunga, let's say, nilikuwa huwezi amini nilikuwa nafunga once a week or after 2 weeks, na ninaomba, na among the prayer points pamoja na masomo nilikuwa naomba kuhusu familia yangu inayokuja. Kwa hiyo nilipokuwa nikifanya hivyo, baadaye nikaamua kuishia kuomba mapenzi ya Mungu. Kwa hata nilipokuwa nimeenda chuo, nikawa David was really my good friend. Yani hata watu wengine walifikiri tulisoma zamani huko pamoja, lakini wala mimi nilikutana naye tu chuo na tulikuwa tunaongea, we share things, yani hata mitihani na mshtuo uko wapi, kama mshikaji yani wala sio kitu kingine. Kwa hiyo nilipokuwa nikiendelea hivyo, hata aliponiambia mara ya kwanza, by the way he told me twice. Mara ya kwanza nikawa sina mpango, yani wala siko tayari, lakini bado nataka mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tukaendelea, akaja akaniambia after a year, akaniambia tena mara ya pili. And I was like, huyu mtu anakuwaje ana persist for more than a year? This is not normal. But anyway, medical field bado. Kwa hiyo nikawa naendelea kumuomba Mungu. Sasa nadhani baada ya hiyo Go conference or any sijui na nini kilichotokea hapo mbele, nikiwa almost mwaka wa 5 sasa, nikiwa naendelea kuomba Mungu, siku moja ilikuwa yani ni kama nilipata wakati wa kuomba nikapata ufunuo kwamba why do you think you can get this and this and this from not from this person but from someone else? Kwa hiyo nadhani Roho Mtakatifu alianza kunifungua macho na kuniambia kwamba I am wasting time. Na not only that, I'm wasting his time and maybe he's going somewhere else ambako it's not the right time. Kwa hiyo hapo ndo nilipoona okay, huyu atakuwa ndo mtu sahihi.
Okay. Na kabla ya kufahamiana na David, ina maana huku nyuma ulisema kulikuwa kuna maybe regrets kwa hapa mwanzoni. Unajua kuna mahusiano ambayo yanaongeza umakini kwa baadaye ya hapa mwanzoni kuanzia maybe form 6 na kuendelea, au haukuwa kabisa kwenye mahusiano?
Na nilipokuwa mimi nimemaliza form 4 hata na mpaka nimefika chuo, nadhani nilipokuwa naingia first year, kuna mtu mmoja ambaye was, yeah, nilikuwa naona anaenda kwenye extent fulani ya kuwa kwenye relationship. But at the end of the day nika realize ana hofu ya Mungu. Nikaishia hapo. Kwa hiyo from that time wala hata sikupoteza muda wangu, kwa sababu niliona kama if you give a heart to someone ambaye is not the right person, probably it's going to hurt you somehow someday. Na niliko experience from one of other of my friends ambao walikuwa wakipitia.
Okay. Asante. Wakati Tumaini kaenda swali kwa ajili ya Mr. Seuya, naomba nirudi kwa Dr. David. Yes. Amezungumzia madam kwenye upande wa kuumizwa. Unajua umakini mwingi unaongezeka kwenye right relationship kwa sababu ya past experience. Mimi mwenyewe nishawahi kuumizwa yani mpaka nikatamani ninywe yogurt. Kwani lazima tunywe sumu wote? Jamani, kuna muda mwingine unaumizwa na kunywa yogurt. Ulifanya vitu gani kuepuka kumuumiza ambaye yule ambaye umemtazamia, ambaye unamwona kabisa ni amani ya Mungu imeruhusu niwe naye? Na pia uliwezaje ku maintain relationship ukiwa na majukumu ya chuo na majukumu ya maisha ya kawaida, ili usiweze kuharibu kokote, usimkose yeye na pia usimkose Mungu na usikose pia masomo. Hiyo kuchukuliana mitihani najua ilikuwa inakupushi zaidi. Maana uchukuliwa mtihani, najua mitihani ya math ilikuwa inarudishwa, mingine inarudishwa hivi, mathematics inarudishwaga hivi. Yes, karibu Dr. David.
Asante. Ya kwanza mimi nafikiri mahusiano sio activity useme kwamba unajua sasa hivi najua kuna changamoto, mtu anakuwa kwenye mahusiano anachukulia kama ni ndoa, kwa hiyo inamkosti hata kumove na maisha yake na vitu vingine. Na kwa kwetu haikuwa hivyo. Sehemu nyingi ambazo mnahusiana ni kwenye maeneo ambayo mnakutana, fellowship, darasani, na ndio nasema advantage ambayo tulikuwa nayo sisi, na ni disadvantage pia kwa wanaosoma course ndefu kama udaktari na architecture. Ule muda ambao ndio muda mzuri wa kufahamiana na watu, usipotoka na mahusiano pale, baadaye kutoka inakuwa changamoto kidogo nje ya pale. Kwa hiyo tulikuwa ni marafiki kama anavyosema, ndio hivyo. Na nafikiri changamoto ambayo nilikuwa ninapata mara nyingi, watu walikuwa wanaona ukaribu. Unajua, kwanza yeye ananikaribisha VCCT, yani I mean,
Amekuhamisha church.
yeah, kwa sababu mimi wakati nimekuja mwanzoni tulikuwa tunasali Mlimani Chepo, tukiwa tunakaa Mabibo.
Okay.
Kwa hiyo baadaye nikahamia Muhimbili, mwaka wa pili masomo yanakuwaga changamoto kidogo. Kwa hiyo nikawa naenda, yani navuka pale, tulikuwa tunasali majeneza pale, mnafahamu pale Scripture Union.
Yes.
Tunavuka pale, nilikuwa naenda Kariakoo kwa Pastor Mkama. Kwa hiyo yeye ndo akanikaribisha hapo VC. Na baadaye ilipohamia Victoria, alikuwa kwa basi, mabasi yale yanakuja kutuchukua nikiwa nimechelewa. So mara nyingi mimi ndo nilikuwa nachelewa. Anazuia basi lisiondoke kwa ajili yangu. Yaani ile anasema, kuna mtu anakuja.
Hapo alikuwa ameshasema yes.
Hapana.
Alikuwa no.
Hapana.
Sasa ilikuwa ni yes kabisa. Basi zima lisubiri mtu mmoja.
Hamna ushikaji.
Ni wakaribu yetu tulikuwa.
Ushikaji.
Sasa shida hiyo ambayo nafikiri nilikuwa naipata sasa, ambayo alikuwa hajui, watu walikuwa wanamtaka yeye, walikuwa wanaona tayari mimi niko nayo, naambia mbona anakataa?
Ushikaji. Okay.
Vipi pale? Vipi uko pale? Sasa kama uko huru nenda tu, kwa sababu mimi nilikuwa nachukua ni mshikaji, yani nisimzuie yule
Yaani hiyo nenda ilikuwa ni ya rohoni.
kabisa.
Okay.
Ndio nasema kwamba changamoto siku ambapo inakuja kubadilika sasa. Naona hivi huyu mtu namchukulia poa, lakini mbona kama ndio yeye? Umeona? Na ilikuja kwa nguvu sana. Unajua sijui wengine, najua you have fallen in love. When it's love, it is love. You feel it. Unajua kwa nguvu ambayo sikuweza kuzuia. Nilizuia kwa muda nikasema lakini mbona huyu rafiki yangu? Umeona? Ikabidi nimwambie, ndio maana hata na yeye niliona kama amechukulia kama mimi siko serious kwa sababu hiyo.
Okay.
Yeah. Sio kama nimejibu swali lako, sikumbuki hata swali ulisema.
Uliwezaje kuto kumkosea baada ya sasa ya kuingia kwenye relationship, sasa mshasema yes na nini, kuto kukosa vitu vingine vyote, hasa hasa cha kwanza kabisa kuto kumkosa Mungu, mliwezaje ku maintain hapo?
Kwenye mahusiano. Aha, kitu cha ameongea hata nani Seui hapa kwamba kama Wakristo
Yes.
kuna vitu hivyo. Kwanza cha muhimu watu wajue kwamba mmeokoka. Unajua watu ambao hawajaokoka ni mashahidi wazuri sana. Kwa hiyo kama uhusiano wako wewe na Mungu ni muhimu zaidi, lakini pia na watu wengine wajue mmeokoka. Ile siku za fellowship mmebeba Bible yako, watu wanaenda kwenye vimbweta kusoma, nyie mnabeba Biblia, mnaenda fellowship. Kuna programs kila mahali, kuna mission, kuna ushuhudiaji na vitu kama hivyo. Kwa watu ni mashahidi wazuri sana wa mahusiano ya watu, ya ninyi. Kuacha ile personal relationship. Lakini pia malengo. Tumefundishwa, nasema tuna advantage ya mafundisho, na ninyi hata vitu ambavyo mnafundishwa hapa msichukulie kirahisi, eh? Mafundisho ambayo tumefundishwa toka ujanani kuhusu mahusiano, kama mtu una plan awe mkeo au una plan awe mme wako, nafikiri mnaheshimiana.
si ndio?
Yes.
Hautataka kuharibu kabla. Na tafiti, tulikuwa tunasoma tafiti moja mahali inaonyesha kwamba watu wengi ambao wameingia kwenye sexual relationships kabla ya ndoa na wakaja kuwaoa wale watu, kunakuwa kuna changamoto baada ya ndoa. Na mara nyingi mtu anafikiria kwamba na wanaumia zaidi ni wanawake, kwa sababu mwanaume anakuwa hamwamini tena, anasema kama alinikubalia kirahisi rahisi hivyo itakuwaje sasa hivi iko kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kikubwa ni hicho kwamba muda mwingi tulikuwa tuna spend kwenye mambo ya fellowships, mambo ya busy. Kama ni tulikuwa tunafanya discussion wote, discussion moja tulikuwa ni shule, kama ni shule ni shule, kama ni nani ni mambo ya kanisani kanisani. Lakini kuna outings ambazo tulikuwa tunaenda, ni sehemu za public. Labda hiyo niseme tu, kuna sehemu yetu tulikuwa tunaipenda Slipway, eh?
Okay.
Sehemu za bure, unajua mkiwa wanafunzi.
Yes.
Kwa hiyo gharama yetu ilikuwa ni daladala tu. Ile sehemu mnatembea bichi, mnaweza gharama kubwa labda ni juisi tu, mkapiga story. Ni sehemu za wazi ambazo hazina maswali mengi, lakini kuavoid yale mazingira ambayo unajua kwa nini hata sheria hapa mchungaji alituwekea zile sheria 12, sisi zimefika 10 na ngapi sasa hivi, zile tunawekewa kwa sisi ambavyo tulitafsiri, hamna kitu ambacho mchungaji au watu wanakubania sifanye.
Kabisa.
Zile sheria kwa sababu kuna mahali ambapo ukishapita huwezi, ukisha cross pale huwezi kurudi nyuma, there is no coming back. Sio kama mnafahamu hilo. Kwa hiyo zile sheria ni kutusaidia kama, kwa sababu ni binadamu tu, hata kama you are spirit filled, mnanena kwa lugha na nini, lakini kuna mahali ukisha cross hamwezi kurudi. Kwa hiyo ndio maana zile sheria zinakataza, mnaambiwa msifanye hiki, msifanye. Kwa hiyo vitu tulikuwa tuna avoid. Mahali ambapo tulikuwa tunakaa ni mahali pa wazi, tunazungumza. Na hata baada ya kumaliza, kwa sababu baada ya hapo nilienda internship, nikaanza kazi, kwa sababu tumefunga ndoa nafikiri nikiwa ndo tumeanza kazi 2011. Kwa hiyo alikuwa akija kwangu anakuja na mdogo wake fulani hivi, alikuwa anasoma IFM wa kike. Kwa hiyo ni ile kujaribu kuavoid yale mazingira ya kuharibu shuhuda. Yeah.
Sawa sawa. Yaani unaweza ukatembeleana kweli mmeokoka, naambia njoo tu hamna shida kwa peke yako, lakini hamkuplani. Alafu mwisho wa siku inatokea ndio maana ikafanyika hivi. Au tumejifunza, mbona mpigi makofi hiyo session jamani?
Najua ni ngumu kidogo, lakini haimaanishi kama ulishaharibu hakuna restitution.
Yes. Mhm.
Mungu anaweza, iko neema ya Mungu na kila mtu ana neema yake.
Yes. Hakika.
Lakini niliwahi kupata mafundisho ya Mwakasege siku moja nikiwa kijana, yaliingia kwa nguvu sana. Alisema kwamba Mungu anapokataza usifanye vitu, baadhi ya vitu fulani, sio kwamba hutasamehewa, utasamehewa kabisa, lakini shetani huwa anawinda kitu fulani ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo Mungu atakusamehe vizuri, lakini kuna greatness fulani Mungu anaiondoa in the future kwa sababu tu ulishindwa kusimama na Mungu katika nyakati fulani. Kwa hiyo hicho ndo mara nyingi kwa nafikiria, nasema yes, naweza ni kwa siri ukafanya kwa siri ukasamehewa, kwa sababu kama vijana unawaka tamaa na ukafanya kwa siri isijulikane, lakini there is some greatness ambayo utasamehewa na Mungu anasema kama magharibi mbali na mashariki ndipo ameweka dhambi zetu, si ndio? Utasamehewa kabisa, lakini there is some greatness ambayo in the future inaweza ikapotea tu kwa sababu Mungu anasema alishindwa kuniheshimu kwenye hiki, siwezi kumweka kwenye hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nirudi kwako. Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Neema kweli ya Mungu inatosha. Kwa hiyo tujitahidi kuingia kwenye hivyo vimajaribu vidogo vidogo. Neema kweli ya Mungu ipo inatosha, tutasamehewa. Lakini kuna mtu alishawahi kuniambia neema ya Mungu ipo utasamehewa, lakini makovu huwa lazima yawepo. Kuna vile regrets ndani tu lazima vitakuwepo. Turudi kwa Mr. Patrick. Umesema ulikuwa na wish ya kuoa mapema, na vijana wengi wanaogopa na wanasema kwamba ukioa mapema labda sijui na ile utashindwa labda kufanya vitu fulani, lazima uweke maandalizi na nini. Kwa hiyo nini ambacho kilikuwa kinakufanya wewe uwe na utamani kuoa mapema, na pia ulifanyaje hivyo, na pia unawashaurije vijana ambao wana wish kama yako, lakini mazingira na ile watu wanavyoongea inawafanya ile matamanio yao yanashushwa. Karibu.
Asante. Mimi nafikiri kilichonishawishi kutaka kuoa mapema kimojawapo ilikuwa ni labda ni familia yangu mimi ambayo nimetokea. Kwa wazazi wangu sisi tuko 9, alafu mimi ni wa 9. Na spacing yetu tumepishana miaka miwili miwili. Kwa hiyo wazazi wetu walianza kuzaa mwaka 73 hapo hadi 90 hapo mwanzoni wakawa wamemaliza. Kwa hiyo maisha yao mengi, asilimia kubwa ya maisha yao wameyaspendi wakiwa wanasomesha. Kwa hiyo hawajawahi kukaa hivi, yani wanafurahia maisha. Kila wakati kuna mtu alikuwa yuko chuo, mwingine yuko form 6, mwingine yuko form 5, mwingine yuko la 7. Yaani maisha yalikuwa hivyo. Kwa hiyo by the time mimi niko chuo kikuu mwaka wa pili, wazazi wangu wakawa wamefariki. Kwa hiyo nikaa nimewaza kwamba kama vile hawa wazee hawajaenjoy, hawajafanya kazi zaidi ya kusomesha. Kwa hiyo nikifikiri kwamba labda mimi nikianza mapema huu mchakato itanirahisishia kwamba by the time niko na hit 40 hivi, watoto wangu watakuwa wameshafika chuo kikuu na mimi na mke wangu tutaendelea na mambo yetu mengine. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni reasoning yangu ambayo ilinifanya sasa tangu nikiwa huku chini nianze kumuomba Mungu na kuplan kwamba Bwana Mungu, mimi natamani nioe mapema, yani nianze huu mchakato mapema. Kwa hiyo nikaa naliombea hili swala kwa mzigo. Nafikiri pia ile timeline inakupa seriousness unavyoenda mbele za Mungu. Na Mungu pia anaona huyu mtu yuko serious kiasi gani. Kwa swala la finances nafikiri mimi labda sio mfano mzuri sana kwa sababu wakati namfuata mke wangu mimi ile 2017 mimi ndo nilikuwa nimemaliza chuo, kwa bado sijaenda law school. Kwa hiyo nilikuwa sina source ya income ya kueleweka sana. Nilikuwa na source ndogo ndogo za kawaida ambazo niliziestablish nikiwa chuo, lakini zilikuwa hazina uwezo sana wa kuendesha familia. Na kwa hiyo nikamfuata, alafu baada ya kukubaliana nikaenda law school 2018. Nimemaliza law school 2018, siku ambayo matokeo yangu ya law school yametoka usiku. Yalitoka usiku ambao kesho yake asubuhi ni harusi. Lakini cha ajabu ni kwamba baada ya mimi kuaga, kwa sababu nilivyomaliza law school nilikuwa nafanya internship. Baada ya kumwaga bosi wangu kwamba naenda kuoa, ndio siku ambayo nilipewa contract. Kwa hiyo niliambia wewe nenda, ukirudi nitakupa contract. Kitu cha pili, nilikuwa nimeplan kwamba nitamlipia mke wangu mahari mwenyewe, nitabeba gharama zangu mwenyewe, sitaki nisaidiwe na familia. Walikuwa tayari kunisaidia, lakini nilikuwa naona kama siwezi kufanya hivi vitu, nawezaje nikawashawishi kwamba naweza kuishi na mke? Alafu unajua ukiwa mtoto wa mwisho wanakuona wewe ni mtoto tu siku zote. Kwa hiyo nilikuwa nataka kwanza kuonyesha kwamba I can do this. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mungu, na kitu cha ajabu ni kwamba mapema tu ile 2018 mwanzoni nilipata kesi moja hivi kule iko kule kule Arusha. Yaani kwa hiyo ilikuwa ni kesi ya milioni kadhaa hivi. Yaani ni kampuni tu ilikuwa ina kesi moja iko pending, wanataka tu ifanyike, alafu baada ya hapo waendelee na mambo mengine. Kwa hiyo nikaandika submission moja, nikatumia muhuri wa mke wangu, mimi nilikuwa sina muhuri kipindi hicho, tukapeleka mahakamani tukashinda. Kwa hiyo nikawa na milioni kadhaa za kutosha, tukanunua pete ya Tanzanite, tuka clear cost za kuoa, nikapata na excess ya kutosha. Lakini pia hapo katikati Mungu alikuwa ananitokezea kwa namna ya ajabu sana. Nilikuwa ninapata wateja ambao hadi leo ninafikiri ni kama yule mwanamke wa Sarepta.
Okay.
Anakuja mtu ambaye ukimwangalia hivi unasema huyu mama hana hela. Alafu ana kesi, na kesi yake wala haihitaji niende mahakamani. Inahitaji tu ni draft documents. Na draft document mama ananiachia hela ya maana ambayo ungemwangalia hivi usingefikiri kwamba anayo, anaondoka. Akienda kule kesho kutwa anarudi tena anataka kitu kingine. Unamfanyia, anaacha hela, anaondoka. Kwa hiyo ni kama throughout the process, yani Mungu alikuwa ana provide kwa namna ambayo ni ya ajabu sana.
Hizo document zilikuwa ni sio fake, eh?
Sio. Yaani ni document za kuargue case mahakamani.
Okay.
Kwa hiyo, yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi naona kama vile baada ya Mungu kuona desire yangu na mimi kumuomba, akawa ananifinance nilivyokuwa ninaendelea na go along. Na mimi kwa hiyo mimi nilipata kazi kwa sababu nilikuwa ninaenda kuoa.
Yeah.
Kama ningekuwa sioi, inawezekana hadi leo ningekuwa bado ninapambana huko mtaani kutafuta tobo.
Mtaani.
Kwa hiyo ni kwa style hiyo desire yangu ya kutaka kuoa mapema ilinifanya nikaenda mbele za Mungu, nikamuomba, nikamwambia ninatamani nini. Biblia inasema eleza haja yako upate kupewa haki yako. Kwa hiyo Mungu akani finance in the process.
Kwa unawashaurije vijana wenye dreams kama zako?
Kama mtu anatamani kuoa mapema kama mimi, of course na faida zake ni nyingi sana. Namtia moyo amuombe Mungu. Inawezekana ukiangalia mbele hivi sana hautaona sana kwamba labda kuna kitu gani kinatokea baada ya muda fulani na nini, lakini nakutia moyo muombe Mungu.
The time ukiwa na, yani wakati wa sahihi ukifika, Mungu atakutokezea. Amina.
Asante sana. Naomba nirudi kwa Miss Yes. Kwenye upande wa zawadi tumeshazoea wanaume ndo tunapeleka zawadi. Nyinyi mliwezaje? Najua ukiwa Mkristo unaweza ukazidisha ile baba namzungushia moto, namjengea ukuta. Yaani hiyo ndo zawadi pekee unaweza kuitoa yani. Peleka zaidi, maua hiyo anasa. Sijui nini. Wewe kwako ilikuwaje? Kwa upande wenu kwa ujumla, upande wake najua zilianza zile mwenyewe kupendeza na nini, upande wako wewe kwenye hicho kipengele kama Wakristo, upande wa zawadi, unajua maisha ya relationship huu ni unajua kabisa ni mwanadamu naye anajua kabisa ni mwanadamu. You need that care as mpo kwenye relationship. Mliwezaje kuvuka hapo kuweza kwamba hiyo haiwi changamoto kwenu?
Okay, kwetu sisi nafikiri kwanza Mungu alitusaidia kwa sababu tulikuwa hatuna hela nyingi sana. Kwa hiyo yumkini majaribu yakapotea mengi mengi. Lakini pia nafikiri mume wangu alikuwa ananiletea zawadi kipindi cha uchumba, lakini ilikuwa ni intentional. Yaani kwa mfano kama sijui ni birthday, kama ni hapo katikati ni vitu vidogo vidogo, lakini tulikuwa, yani zawadi hazikuwa na a very big part in our relationship. Tulikuwa tunajua kwamba tunaelekea kwenye ndoa. Kwa hiyo tulikuwa very targeted. Yaani hela ambazo Mungu alikuwa anampa mume wangu na Mungu alizokuwa ananipa mimi zilikuwa sio sasa za kuanza kupeana zawadi hapa na pale. Hapana.
So mlikuwa mna share your income. Okay.
Yes, actually. Sijui kama ni advisable, lakini kwetu sisi tulikuwa tuna uhakika mioyoni mwetu kwamba yani he is my husband, I am his wife. Kwa hiyo tulianza kufanya joint projects na finances mapema sana. Na Bwana akatusaidia kwa namna hiyo. Lakini kwa hiyo hela zetu mbali na zawadi ndogo ndogo zilikuwa geared towards malengo yetu ambayo tulikuwa tumejiwekea. Tulikuwa tunapenda sana kukaa kama Mr. and Mrs. Doctors waliokuwa wanaongea, tulikuwa tunapenda kukaa sehemu za open, tunakaa tunajadili, tunapanga, tuna daftari letu ambalo limejaa our dreams and visions, na we want this maybe in 5 years, in 10 years, in 1 year. Tunamwomba Mungu lakini pia tunaandika. Kwa hiyo finances zetu na majadiliano yetu yalikuwa geared towards those plans of ours.
Asante. Dr. Mercy, tafadhali naomba nao ujibu hilo kwa upande wenu nyinyi au wa kwako ilikuwaje? Karibu.
Yeah, kwa upande wetu sisi kwa kweli zawadi kama yani hazikuwa, kwanza tulikuwa wanafunzi. Yani mwaka wa 5 intern, alafu baada ya kuingia intern ndo ile michakato ya ndoa inakaribia, and kwa vitu vingi kwa kweli tulikuwa tuna target kwenye ile future ambayo tulikuwa tunaifikiria, and especially him kwa sababu yeye alianza kuajiriwa mapema kabla yangu. I said to volunteer but kwa sababu nilikuwa nataka kazi Dar es Salaam. Sasa ukienda wizarani unataka kazi Dar es Salaam, you will wait. Na that was purposely kwa sababu yeye alikuwa ameshapata kazi. Kwa hiyo nikawa naona kwamba if I go somewhere else itakuwa sio sahihi. Kwa hiyo zawadi zilikuwa ni ndogo ndogo sana. I remember the first gift alinipa in my birthday, and that was a cake, eh? Alininunulia keki kwenye birthday and it was a surprise. Wala haikuwa issue na tulikuwa tuko marafiki wengi na nini. And then kuna wakati mwingine alikuwa hata akisafiri akienda nje ya nchi, atanipa zawadi kutokana na level ya income alionayo, and I was very happy. Hatukuwa na mambo makubwa, sisi hatukuwa tuna nia makuu.
Okay.
Lakini Mungu alituwezesha tukaenda hivyo tulipokwenda mpaka tukafika. Kwa hiyo kwa swala la zawadi tulikuwa ni za kawaida tu sana. A notebook kama hivyo, keki ya birthday, kadi, yani kadi that is ndo kubwa zaidi. Akisafiri unaletea toy mdoli na kadhalika, yani hivyo vitu sio vitu vikubwa. Labda kama nimejibu swali lako.
Yes, na pia unaamini kwamba kwenye relationship za Kikristo hizi ambazo sisi tupo, kuna mipaka kwenye zawadi
Of course yes.
kama ipi?
Huwezi kumletea mchumba nguo ya ndani. Honestly speaking. Sijui labda ni kwa sisi, sababu sisi wanoko sana eti. Maana lakini sisi wa kizamani maana .com ni tofauti, lakini kuna vitu ambavyo unamletea vitu vya kawaida, yani ambavyo first of all havitaamsha Mtu kufikiria, hey, yani kwanza kuniletea hiki amewaza nini, eh? Alafu kitakupeleka kwenye mawazo, unajua, eh? You build up thoughts, you build up thoughts, and then at the end of the day you do something which is not good. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hata hatukuwa tunafikiria kuleteana, yani ni kuna zawadi za kawaida tu ambazo tulikuwa tunaona they were normal.
Sawa sawa, tumerudi kwako wakati tukielekea kumaliza.
Twende kwa Dr. Minja. Umesema ulivyokuwa kwenye process ya kumpata mkeo, ulianzisha mahusiano mapya ambayo we mwenyewe hivyo uliingia baada ya mambo mengi kutokea. Kuna wengi ambao wameingia kwenye mahusiano alafu wakaja kugundua kwamba hapa nimekosea, alafu kwenye kutoka sasa ikawa changamoto. Kama kuna issue nishai kuisikia huyo mtu kaingia kwenye mahusiano alafu mwenzake anamwambia yani ukitoka tu mimi huyo mtu utakayekuwa naye mimi niko naye nyuma, na ni kweli anafanya vitu kama hivyo. Kwa sasa sijui unaweza wewe ulitumia tekniki gani ili kumfanya yule mtu kama Mkristo asiumie na asijisikie vibaya, na ukamwacha akiwa na yuko at peace vizuri na ukaendelea na mambo yako. Mtu akigundua kwamba yuko kwenye wrong relationship, unashauri afanyeje?
Sijui naweza nisiwe mfano mzuri sana. Mi nilimwambia ukweli na sikuwa vizuri kwenye communication skills by then, lakini nakumbuka kwa sababu alikuwa nyumbani huko Arusha. Kwa nilikuwa likizo, nikamwambia nikija likizo nitakwambia kitu nachotaka kukwambia. Baada ya kutoka kanisani baadaye nikaenda mahali nikamweleza kwamba nisamee, haujanikosea chochote, lakini moyoni najisikia sio wewe, sio mwenyewe. Kwa hiyo naogopa kuendelea kukupotezea muda, kwa sababu tulikuwa tuna mahusiano ya simu, lakini ni mtu ambaye tumekuwa naye huko nyumbani, kwa hiyo tulikuwa tunafahamiana kwa kiasi fulani. Nafikiri ilikuwa ngumu kidogo kwa yeye mwanzoni, lakini baadaye alikuja kuelewa. Na cha ajabu sasa mke wangu anacheka kwa sababu wakati wa maandalizi ya harusi yetu, kwa sababu harusi yetu tulifungia Arusha, kwa sababu ndo ni nyumbani kwa wazazi wangu. Mke wangu alilala nyumbani kwao. Sasa kwa huyo baba yake ndio mchungaji aliyefunga harusi yetu. Kwa hiyo akahitaji kwenda, mke wangu akazungumze naye nyumbani kwao, akasema I will need her to spend the whole night in my place. Kwa hiyo kama ingekuwa bado kuna sijui picha na, nini, ni ngumu kuelezea. Nakumbuka yeye alikuwa pale bado hajaolewa, yuko nyumbani kwao yeye, lakini ndio anamuona mchumba wa mtu ambaye wa ex wake anakuja kulala nyumbani kwao. Yeah.
Kesho ikiwa ndoa.
Na kesho yake ni ndoa. Lakini we were good Christians and we are still good Christians. Kwa sababu hata namna ya mahusiano yetu ilivyokuwa nafikiri haisingeweza kuleta maumivu kiasi hicho. Unajua haikuwa na ule userious. Unajua maumivu mengi yanatokana na extent ya how deep relationship was. Kwa hiyo baada ya kupata jibu huku nilikatisha mapema sana nisiendelee kuwa na huku na huku. Kwa hiyo nilimwambia tu straight, nitakuja Arusha kwa sababu ya kitu muhimu nataka kukwambia. Yeah, that's it.
Asante sana. Swali la mwisho kabla ya audience pia naamini mtakuwa mna maswali kwao. Kwa ufupi sana, unaonyesha kwamba tuanze relationship tukiwa chuoni au baada ya chuo au yani imekaaje kwako kwa ushauri unaweza kuambia audience?
Nafikiri kuna theories nyingi, lakini mimi ninachoamini ni kwamba swala la mahusiano ni swala la kiroho 100% kwangu ninavyoamini. Kwa sababu mimi siamini kama ninaweza tu siku moja nikasema huyu hapa anaweza akawa mke wangu. Yaani siwezi nikaiamini akili yangu kiasi hicho. Kesho ikitokea tofauti. Kwa hiyo ili niweze kumake a move nahitaji conviction ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi ninamshauri mtu aanze mahusiano pale ambapo hiyo conviction itakuwepo.
Asante sana. Mrs. Patrick, kwa upande wako swali hilo hilo.
Kwa kweli sina jibu tofauti na mume wangu alilolisema. Yaani kwa sababu ndoa ni taasisi ambayo imeundwa na Mungu na sio mwanadamu, na feelings change.
Kwa hiyo you can have feelings one day, not have them the next day. Kwa hiyo yeah, yani pale ambapo una amani moyoni mwako, Roho Mtakatifu amesema na wewe na una uhakika, start the relationship.
Amen. Tume na upo chuo?
Ndio.
Na wewe jibu hilo swali.
Ni Roho Mtakatifu agange jamani, kweli.
Wewe hebu jibu. Ongea ukweli, ongea ukweli.
Kweli.
Kwa sababu wewe upo kwenye field, hao wameshavuka, usiwaige.
Kweli Roho Mtakatifu wa guide.
Wekelea makofi kwa ajili ya wote ambao tumekuwa nao hapa kwa heshima kabisa, tumejifunza. Naomba nirudi kwetu huku nikaribishe maswali mawili tu. Brother, karibu. Naomba wakuletee kipaza. Karibu brother, jitambulishe kisha ulize swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Christopher Tipiliti, nimetokea FM. Nashukuru sana kwa sehemu nzuri ya Campus Connect. Nina swali moja ambalo linatokana na maelezo mengi ambayo yametolewa. Tukianza na Brother Sasali, alitoa mfano hapa akasema kwamba perspective ya mke wake yeye ilikuwa ni apate mume ambaye pengine ni mrefu sana, lakini akaambulia kupata ambaye ni mfupi. Perspective ya doctor pale ilikuwa ni kupata, yeye alikuwa anategemea kupata mume ambaye hayupo katika medical field tuseme. Lakini pia kwa couple nyingine tunaona kwamba pengine mtu kumuoa mtu ambaye alimtangulia miaka miwili mitatu ya masomo ni kitu ambacho ni difficult kiasi fulani. Sasa natamani tu kuuliza na kuomba ushauri kutoka kwa ambaye ametutangulia kwamba unazungumzia nini kuhusu personal perspective. Tuseme kwamba tuambulie kusema Mungu nipe yule ambaye umemkusudia, au bado zile personal perspective kwamba mimi nahitaji mtu wa namna fulani zinamata katika mahusiano? Nashukuru sana.
Hilo ni swali la kwanza, please note. Swali la pili. Yes, karibu. Aha. Dakika moja kuuliza swali.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kabla wale speakers lawyers hawajapanda pale, kuna kitu nilijifunza kutoka kwao just some minutes before. Nilitamani pia waelezee, watuelezee wote, yani kwa ujumla. Tamani waseme the effect ya, yani kuna ile hauko in a relationship with someone, lakini mtu akikuangalia tu anajua there's something. Yani how do you keep yourself? Sisi kama watu tuliokoka tujiwekeje tusiwe kwenye hizo doubts? Mtu akimwangalia kijana leo anamuona na huyu wana maybe long conversations, next Sunday yuko na huyu, yani hivyo. How do we keep ourselves tusiwe kwenye doubts kwenye minds za watu?
Hiyo imeeleweka? Okay. Okay, asante, asante. Naomba nirudi kwenu. Nashukuru. Dakika moja moja kwa ajili ya kujibu haya maswali yote mawili kwa pamoja. Karibu.
Asante. Christopher ameuliza kuhusu personal perspective au yale matamanio ya mtu binafsi alafu na kile ambacho Mungu anaweza akakupa. Mimi niseme tu kwamba kwanza wewe ulivyo huwezi ukajipa kitu bora zaidi ambacho Mungu anaweza akakupa. Yaani ni vizuri kuwa na matamanio moyoni, yaani usiwe blank kabisa. Angalau wewe unamuomba Mungu kwamba Bwana Mungu, natamani kupata mke wa aina hii. Mimi pia nilikuwa ninaomba, lakini mara zote utakubaliana na naamini wenzangu watakubaliana na mimi, kile ambacho Mungu anakupa yaani kinakuwa bora mara 100 zaidi ya kile ambacho wewe mwenyewe ungejipa. Kwa hiyo huwezi ukamoutgive Mungu. Biblia inasema kwenye Yakobo kwamba every good and perfect gift comes from above. Wanadamu wanatoa Dunia inatoa, lakini hakuna perfect gift kama ambavyo Mungu anatoa. Kwa hiyo inawezekana kuna baadhi ya vitu visiwe kama ambavyo ungetarajia kwa wakati huo, lakini yani ukiangalia in the big picture, kwa sababu kuna baada ya muda inawezekana muonekano hautamata sana. Inawezekana hata usikumbuke kwamba mwenzi wako ni mrefu au ni mfupi. Kuna vitu vitakuwa vinamata zaidi ya hicho. Sasa Mungu anaangalia mbali kuliko ambako sisi tunaweza tukaangalia. Inawezekana ikaonekana kama Ibrahimu alivyokuwa anaona kwamba, yani Lutu alikuwa anaona kama vile upande aliochukua wao ndio wa kijani zaidi. Yani hao ni macho ya mwilini yanakuonyesha sasa hivi ikoje, lakini Mungu anaona mbele. Kwa hiyo kile ambacho Mungu anakupa wewe kinamata zaidi. Yeah.
Amen, amen, amen. Mlijibu na la pili kabisa. Ilikuwa inahusu nyinyi direct.
La pili. Sawa. Glad ni mdogo wetu. Sasa tulikuwa tunaongea muda fulani kuhusiana tu na basics. Kwa mfano ile picha tu ya Mkristo kijana ambavyo anatakiwa ajikeep. Kwa mfano mimi nikaposti picha, mimi sijaoa wala mke wangu labda hajaolewa, alafu ninaposti picha na mkaka. Amini mimi na mdada mwingine tu ambaye ni mpendwa tu katika Kristo. Mimi ndo ninayejua kwamba huyu ni mpendwa wa kawaida. Sisi wengine hatujui. Ni wewe unayejua. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa watu wengine kupata ile influence kwamba inawezekana bwana hawa watu wako pamoja, au inawezekana kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho sisi hatukifahamu.
Ile caption yenye kopa kopa nini hivi.
Yeah, kwa hiyo kuna vitu tu ambavyo vinaweza vikakuchelewesha au vikakupotezea muda. Mtu sahihi akawa na sita kuja kwamba inawezekana huyu mtu yuko na mtu labda na vitu kama hivyo.
Yeah, kwa hiyo note down, msiposti, sawa? Karibu Dr. David.
Nafikiri hapa Leonard brother amejibu ambacho na mke wangu alikuwa anaguna anasema ni kweli.
Yes. Okay.
Ni kweli hauwezi ukajichagulia kizuri kuliko Mungu, lakini haimaanishi kwamba usio na vigezo. Sisemi kwamba mtu uende tu blank kwamba una vigezo. Kwa mfano nilikuwa namtania siku moja mke wangu kwa sababu tulikuwa tunapitia baadhi ya maswali, mtu alikuwa anasema je, mtu anaweza kuoa au kuolewa na Muislamu au vingine. Nikamwambia je, mimi sijafungwa sana kwenye madhehebu au dini, lakini nilikuwa nina vigezo vyangu. Kwa hiyo kama atakuja na wewe Muislamu, angekuja Muislamu ameokoka, amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anaamini kwenye Utatu Mtakatifu, anaamini kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Yaani akiwa anaamini vyote hivyo basi anafaa kuwa
Na hata kama ni Muislamu, yeah. Yes, haina shida.
Lakini kama vile nilivyokuwa nimejiwekea mimi ni hivyo kwamba kitu cha kwanza nilisema tunavutiwa, ukiona unavutiwa, si ndio?
Okay.
Lakini kitu ambacho nilikuwa nimeweka baseline, yani siwezi kuvuka hapo. Akiwa hajaokoka hata siendi zaidi ya hapo. Kwa sababu ndio unaweza ukamshuhudia akaokoka. Kila mtu ana neema yake. Nimesharudia hilo kwamba kama unaweza kufanya, tulikuwa tunasema PCM zamani, preach convert marry. Lakini unaweza ukamhubiria mtu akaokoka, lakini kumbe sio, Mungu akampa mtu mwingine. Unajua usiassume tu hivyo. Tunaamini Mungu anaweza kutupa vitu vizuri zaidi. Tunatamani nyingi, matamanio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu linatoka kwa nani? Mungu always. Kama unajijua wewe ni mtoto wa Mungu, sawa, na anasema nayajua mawazo ninayokuwazia wewe ni mema siku zote. Hauna haja kuwa na wasiwasi. Na kingine ambacho hatujakisema, sidhani kama tunatakiwa kuwa tunatafuta, unatafuta mchumba. Yaani unajua unatafuta mke, unatafuta, yaani uko busy. Kuna watu wako actively searching mpaka ukiona kwenye status unajua huyu kweli anatafuta. Sidhani kama inaenda hivyo, lakini ukikaa kwenye ukijiswitch kwenye zile frequency za Mungu. Tunaamini hata hapa tulipo kuna frequency za radio zinatembea, lakini huwezi kuzisikia mpaka uwe na kifaa ambacho kinaweza kuteka zile frequency, ndio? Kwa hiyo ukiwa kwenye zile frequency za Mungu, wakati wako ukifika na mtu wako akipita pale, lazima tu uta click. That's what I believe. Kwamba hatutaki kuwa busy, yani unamuona mtu kweli unajua huyu yuko busy anatafuta. I don't think so. Naamini Mungu anajibu vizuri zaidi kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tafadhali tupige makofi. Kwa nafasi ya upendeleo, maswali ya mengine mawili. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Okay, swali langu litaenda kwenu wote.
Hapa tunaona mmetuelezea safari yenu, lakini hakuna part ambayo tumeona wazazi wenu wakiwa involved. Kwa hiyo nilitaka nijue nini part au nini role ya wazazi kwenye mahusiano, hasa mkiwa kwenye uchumba, nini role yao, wanachukua nafasi gani? Lakini pia nimeona kwa marafiki zangu unakuta wana wazazi wa kiroho au walezi wa kiroho, ni nini nafasi yao wakiwa kwenye mahusiano? Asante.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Sam Rusasa, UDSM. Nina maswali mawili ambayo nafikiri yataenda kwa wote. Swali la kwanza ni kwamba sawa, wamesema kwamba majibu yanatoka kwa Mungu, lakini tunajua hata binadamu na sisi tuna matamanio yetu na image kwamba mtu unataka mtu aina fulani. Sasa mimi ninachowaza, je, ni kwamba kuna wakati vigezo vinaweza vikabadilika, kwa sababu the more higher you go options zinakuwa nyingi nyingi nyingi, unakutana na watu aina mbalimbali. Sasa na wamesema muombe, ombeni mtapewa. Sasa unaweza ukaomba huyu, kesho ukaenda kwa Mungu ukamwambia kutokana na incident fulani naomba mtu mwingine. Je, wao wanaona kwamba kuna uwezekano vigezo vikabadilika, kwamba ukabadilisha aina ya mtu unayemtaka? Swala la pili, wote couple zote mbili wako kwenye career ile ile, yani huku lawyers huku kwenye masuala ya afya. Mimi nasoma political science, siasa, na nilishasema haitatokea hata siku moja mimi nikaoa mwanasiasa, mtu wa career yangu. Kwa nini? Kwa sababu first, yani wanaongea sana, alafu yani wanafanya mind manipulation sana. Kwa hiyo sitakuwa na uhakika sana na ninachoniambia. Sasa je, wao wanakutana na changamoto gani kwenye kuwa kwenye same career and wako kwenye familia? Hivyo tu.
Swali la kwanza alisema dada akaelezea kuhusu involvement of parents. Yes, parents they have part baada ya wewe kuwa umefikia maamuzi. Yaani mzazi wako hawezi kukuambia yes that is the right person. Si unajua? Lazima wewe utakuwa umeshafikia maamuzi in the first place. Kitu kikubwa ambacho mimi na mume wangu tulikuwa tunafanya, kwa sababu I had a family, mtu wa familia ambaye naye alipita kwenye changamoto kwenye relationship mpaka amekuja kuoa, wazazi wake ilikuwa ni issue, yani ilikuwa ni chikasheshe. Kwa hiyo sisi hata tulipokuwa tukiwa katika kile kipindi cha mahusiano, we had days ambazo tulikuwa tunazi identify kwa ajili ya maombi, kuomba kibali kwa wazazi wetu, kwa watu ambao tunaenda kuzungumza nao kwa namna moja. Sio kwamba tunawa convince, lakini kama hiki Mungu amekikubali, basi tutakapofika kwa wazazi wetu Mungu atatoa ile go ahead. Kumbuka mimi mume wangu alikuwa FPCT, mimi I was Lutheran. Kwa hiyo kwa FPCT unaelewa kwamba lazima upate mtu aliotoka huko, of which. Kwa hiyo lazima kuna vitu vingine ambavyo if you are sure kwamba Mungu amesema na sisi, lazima pia Mungu akaseme na wazazi wetu. Kwa hiyo parents pia wana role kwa namna moja au nyingine, kwa sababu utawa involve katika process nzima, na baraka za wazazi they are the best. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wazazi pia wana role ya kuwakubali na kwa ajili ya kuweza kuwabeba hata katika maombi na mnapoendelea katika relationship yenu. Kwa sababu mkiwa mna vita na wazazi, Biblia inasema waheshimu wazazi wako na vitu mbalimbali. Kwa hiyo mkiwa mna vita na wazazi, hata hiyo relationship haiwezi kuwa ya baraka. Kwa hiyo lazima pia kusema na Mungu, kwa sababu pia tunajua shetani anaweza kuingilia katika namna moja au nyingine. The rest wengine watasema. Lakini lingine ambalo amesema matamanio yetu na vigezo. Ni kweli tuna matamanio, tuna vigezo, lakini kama Mr. Seiwe alivyosema na mume wangu aliposema kwamba yani la Mungu ni the best, believe me. Yani utaenda utarudi. Hata tukisema kwamba tunafikiria, kwa sababu sasa utaanza kwenda mbele za Mungu unaambia Mungu nakuomba, lakini kuna huyu ambapo haitakusaidia. Mwisho wa siku utakuja kuona baada ya siku chache, vile havinifai. Lakini akikupa Mungu you will never regret. Yani believe me. Utakuwa unielewi sasa hivi, lakini utaelewa tu as days goes on, you will never regret. Kwa sababu personally I never regret. Wala hata sikumbuki tena medical field.
Yani wala hainipi shida, lakini Mungu akikupa anakupa kilicho chema. Kwa hiyo unaweza ukafikiri mwanasiasa anaweza akakudanganya, lakini yule utakayempata wewe will always be a person ambaye anakuambia ukweli na mtaishi naye kwa furaha na amani. Na kingine ambacho uko wanasema kuhusu family versus career, mimi natibu, mume wangu yeye anafanya public health, lakini nadhani pia kwa yeye kujua tunachokifanya inanisaidia pia kunipush mimi katika career yangu. Hata wakati nilipokuwa nafanya masters yangu, one of my supervisor aliwahi kuwa supervisor wake, kwa hiyo anaelewa shughuli yake. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo ninapokuwa niko intensively katika kazi, ninapokuwa intensive, anaelewa kile ambacho ninakipitia kwa sababu na yeye aliwahi kupita katika situation hiyo. Kwa hiyo mimi hainipi shida yoyote kuhusu kuwa in the same field with the same career. Ni kwamba tayari amani ya Kristo isha take place and tuna furaha. That's it.
Makofi, unaweza kupiga makofi.
Amen. Na mimi sitatofautiana na dada yangu kwa kweli kwamba kwanza kwenye kuanzia kuhusu career, kuna mambo ambayo I think kwenye kabla ya kuolewa na kuoana unaona ni very important, mambo ya age, career, sijui vipi. Yani the moment you get married those things they become so insignificant. Yani hautakaa useme oh, yani wewe ni mrefu. Yani kama for example umeolewa na mtu kwa sababu yeye ni mrefu, wasichana tuna TDH, tall, dark and handsome. Kwa kama yeye hayuko TDH, you will not even think about it. Yani the moment you get married, hautakaa useme oh jamani, hembu ulivyo mrefu mweusi jamani. Not at all. Yani kuna mambo ambayo yanakuwa very insignificant. Career ni mojawapo. Sawa, mume wangu na mimi wote ni mawakili, lakini yani life has so much more and marriage is so much more. Na yani mambo ambayo sasa hivi unaweza kuyaona kwamba they are such a big issue, they are really not an issue kwa kweli. Yani when you come down to it, they are not an issue. Mimi ningesema kimoja wapo ni career. Na kama dada alivyosema, actually saa zingine inasaidia in the sense kwamba mnasaidiana. Yani I understand my husband, he understands me better kwa sababu we are in the same field. So don't limit God. Don't say that no kwa sababu labda mi sitaki ambaye yuko kwenye political science. You never know. God's plan is better and he's a better storyteller. Kitu kingine ni kuhusu role ya wazazi, na labda nisisitize pale dada yangu alivyosema ni kwamba kweli kwangu mimi na mume wangu tulicho fanya ni kwamba tuliwapa wazazi wetu taarifa kwamba actually tuko kwenye mahusiano, na ndio tulitaka baraka zao, lakini tulitaka kwanza yani yawe mahusiano kati ya mimi mume wangu na Mungu, sio mimi mume wangu, wazazi wake, wazazi wangu na Mungu. Yani we wanted it to be the two of us knowing that God has given us his blessing. Na kweli baada ya hapo kwa kweli wazazi wetu walipokea kwa mioyo wazi, tena walifurahia sana sana sana. Kwa hiyo ningesema kwamba role ya wazazi, na wazazi wetu pia walikuwa ni wazazi hao hao, ni wazazi wa kiroho, na kwa kweli ilikuwa ni kutuombea baada ya hapo, mipango yote iliyofuata wali play a big part, lakini sisi hapa tuliwapa wao taarifa. Najua kuna wengine ambao yumkini wana seek advice kwanza kabla ya kurudi. Kila mtu na neema Mungu aliyompa, lakini kwetu sisi ilikuwa ni more of kumpa taarifa, wao wanatupa baraka zao. Na okay. Yeah, kingine nafikiri cha mwisho ilikuwa ni kaka anasema kuhusu vigezo vinabadilika as you go along. Kwa kweli nafikiri dada amesema, mume wangu amesema, Mr. Minja amesema, kwa kweli God is a better giver. Unajua saa zingine sisi vijana tunachukulia, yani mtu akija hapa akaongea kwamba oh, yani msikilize Mungu, unaona huyu ana over spiritualize mambo, kwanza haiko real, lakini the reality ni kwamba God is so real na yeye kweli ndiye ambaye anatoa mtu, na ukimpa Mungu that opportunity, he gives you the best. Lakini ukisema kwamba this is a purely physical matter, yani kwamba mimi hapa ni mimi na feelings zangu na akili yangu, you will get sawa sawa, moyo ni mdanganyifu, kwa hiyo you will just get according to your desires. Saa zingine Mungu kwenye Biblia inasema aliwaacha wapate kulingana na haja za mioyo yao, na wakapata kweli things that were evil. Kwa I think just give God the opportunity to give you the best. Yeah.
Amen. Dr. David. Makofi unaweza kupiga kwa ajili yako.
Ya, nilikuwa hatujagusia swala la wazazi wa kiroho, lakini naona mwishoni amegusia kidogo. Uzuri sisi wote mzazi wetu wa kiroho alikuwa Pastor Nkone, kwa sababu tumeanzia hapa hapa muda mrefu sana, toka nafikiri 2006 na 2006. Kwa hiyo wakati namwambia, na kipindi hicho kanisa tulikuwa wachache kidogo kama 50 hivi wakati tunaanza anza ile. Kwa hiyo mchungaji alikuwa anatufahamu. Yaani unajua by then, kwa mfano tukiwa Muhimbili, mchungaji Nkone alikuwa anakuja hadi mabwenini, yaani ile kwa wanafunzi. Sema kwa hiyo tulikuwa na ule ukaribu sana na mchungaji. Kwa hiyo kipindi namwambia mchungaji kuna kitu nataka kukuambia, akasema nimeshajua, hem niambie. Sasa nikamwambia na kuna mtu hivi na hivi na hivi. Akaniambia nani huyo? Nilivyomtajia akasema ah, that's my daughter. Akasema ah, no problem. Yaani ikawa rahisi zaidi kwa sababu alikuwa anatufahamu wote wawili. Kwa hiyo kwa wazazi wa kiroho tena alitusaidia kwenye kurahisisha mambo mengi mengi sana baada ya hapo. Lakini wazazi pia tunatofautiana. Wazazi wangu mimi walikuwa ni very liberal. Walisema yani mtu yeyote utakayemleta wewe, sisi tunaweza kuadvise, tutakushauri, hatutaingilia chochote. Anasema unajua ukijenga nyumba mbaya au ukifanya nini, tunaweza kuambia bomoa hapa, weka hapa, ila ikishafungwa ndoa hatutaingilia, tutakuwa tunakuombea tu. Kwa hiyo ukiharibu huko usije ukasema sisi wazazi tulifanya nini, tulichangia. Kwa hiyo sisi ukija na mtu yeyote tutakuombea. Kwa hiyo haikuwa shida. Kwa hiyo mwanzoni nilikuwa nafikiria shida itakuwa upande kwa mke wangu. Alinifungisha huyu. Yaani ilikuwa karibu kila Jumatano nafikiri tulikuwa tunafunga kwa ajili ya kuombea hili swala. Kingine ambacho naondoa hofu. Unajua haya mambo sio magumu sana kama mnavyofikiri. Yaani ukishakaa tu kwenye mstari, endelea kumtumikia Mungu, endelea na maisha yako, things will flow. Yaani mambo yataenda tu hivyo. Unahitaji tu kuomba Mungu na kumwachia Mungu. Yaani ni kama mambo mengine ya maisha. That's you should understand. Ndio maana nikasema mwanzoni sisi tuliokaa hapa we are not angels. Yaani hamna utofauti na ninyi ambao bado hamjaingia kwenye mahusiano. Ila msitishwe na picha za kwenye status za watu za Instagram wanaposti. Watu unafikiria ndo best couples, watu wanapigana. Yaani unajua kwa miaka 9 niliokaa, kuna watu wanakuja kuomba ushauri, unashangaa, unasema mbona hawa watu wanaposti kila siku kwenye status, ukiona yani maisha yanaenda vizuri kabisa. Nini kinatokea? Watu wanapigana kiasi hicho, wanaambiana mambo magumu sana. Kwa hiyo yale ya watu ya muonekano na nini yasiwasumbue sana. There is life baada ya ndoa jamani. Kuna maisha. Yule mtu mtakayeishi naye ametoka kwenye background tofauti, mtakaa nyumba moja, you will share a bed room, the same room. Sasa akiwa ni mtu ambaye sio sahihi, hebu imagine for the rest of your life, a Christian marriage, unajua hakuna kuvunja. Siku hizi mnasema labda utaondoka, hata ukiondoka huwezi kuolewa au kuoa tena. Kama umeamua kwenda mbinguni of course, kama ukiamua kwenda njia zako sawa. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo just imagine that. Kwa hiyo ni afadhali usubiri Mungu akupe mtu sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tafadhali naomba tupige makofi kwa ajili ya couples wa siku ya leo. Kaka Sasali, karibu. Ndio. Okay. Brother Sasali, sama kidogo kipaza.
Ilikuwa lazima useme hii ufupi. Sisi tulipokuwa tumeanza mahusiano, tunampenda Mungu, tunaomba, it happens kama alivyosema Minja, kwetu sisi, mimi Mzee Sali mpaka kesho kama na mshikaji wangu tu. Nikaambia namleta home, wakaja, akaandaa msosi, wakala, maza akampenda, nisha kumpeleka mwingine, mama ikakataa, yani kwa hiyo kwa maza na dingi zikakubali. Mimi mzee wangu akasema, wewe bwana, si unaenda kukaa mwenyewe, mimi sikuolei. Kwa hiyo nikamleta. Mimi sasa ikafika time ya kwenda kwao, sio official ile kwenda kuniona. Mke wangu kwao wamezaliwa watoto wa kike 7, yeye akiwa wa kwanza. Kwa hiyo hawana mvulana kwao. Mimi ndo kwa hiyo nikaenda, nikakaribishwa, akaniambia mama ana maswali, yuko straight. Kwa hiyo nikaenda, Mama aliuliza maswali nadhani anajaa kaunta book, lakini hakuna swali ambalo lilikaa pending. Yote niliyajibu kwa maelezo yangu na uelewa wangu, nikayajibu. Ikafika time ya kwenda kula chakula, nikaleta karibu chakula, nikaenda nikala chakula, nikatoka kwenye chakula, nikarudi kukaa pale, nikaendelea kuangalia TV. Baadaye mimi nikaondoka. Baadaye sasa unajua mtoto wa kike atakamani kusikia comment kutoka kwa mama yake. Mama yake akamwambia pale hamna mume. Akamwambia kwa kweli pale hamna mume. Moja, haiwezekani akawa na majibu ya kila kitu. Yaani haiwezekani. Wakati mimi nilikuwa ninajua ninajenga, kumbe ninabomoa. Yaani hata mwanzo alikuwa anajitahidi kuongea, mimi naongea na sasa kwa experience watu wa namna hiyo wengi sana kuwaga matapeli. Wanajua vitu vingi ili waweze kufanya vitu vyao. La pili niliharibu. Sisi kwetu tumekulia wavulana watatu tunafuatana na mdada wa mwisho. Kwa taratibu sisi tunakula, mnaweza kula kila mtu anaendelea shughuli zake, mwenye kuosha vyombo zamu yake anaenda anaosha. Kwa siku hiyo nikaenda nikala, sikukumbuka kusema asante kwa chakula. Kwa hiyo nimemaliza kula pale kwa wakwe hapo ndo nimeenda day one, nimefika nimegonga mamisosi mitamu.
Ukaenda kuangalia TV.
Nikaenda kuangalia zangu TV. So wameendelea na shughuli zao. Na mimi nikaenda kuangalia TV. Kumbe mama ile alikuwa na account, huyu mtu kwa kuna malezi, amefundishwa adabu, nini ataraise vipi watoto. Mwanaume mimi nikaenda kuangalia zangu TV fresh, nimecheki, sioni kama nina makosa nimefanya. Kwa hiyo akambia bwana, sidhani yule kama kwao kuna utaratibu wa adabu. Ile kitu akaja nikamuuliza nao, kwa sababu baba alikuwa amefariki. Kwa hiyo the only protector ni mama, na mama na yule mtoto wake wa kwanza anasomea udaktari. Kwa hiyo alikuwa anamprotect sana yeye, akiharibika yeye ameharibu wadogo zake nyuma 6. Unaweza kuangalia hiyo protection aliyokuwa nayo. Mimi kwetu ni wa kwanza, nimekulia kama kuku wa kienyeji, ukijikwaa, ukikosa chakula sawa, ukipata fresh, yani hivyo. Kwa hiyo tulipokutana sasa siku akaniambia bwana, umeharibu. Nakumbuka hiyo simu ilikuwa ni BlackBerry. Kwa hiyo kuna pin tulikuwa tunatumia message. Akaniambia bwana umeharibu. Mbona sioni kama kuna mahali nimeharibu? Kionana nitakwambia. Kwa nikaja akaniambia umeharibu 1 2, nikasema sasa ugumu ulikuwa wapi? Mtu anauliza maswali. Jema lilikuwa lipi? Nikamwambia sijui. Anajibu. Hilo la chakula kama mimi sikumbuki, lakini ni ukweli sijasema asante kwa chakula. Hicho kitu nikamuuliza sasa, unasimama, mama amesema pale mna mume. Wewe unaonaje? Akasema kwa sasa moto ulivyokuwa umewaka, nadhani kidogo tusubiri. Mimi tu nataka nioe. Yeye ananiambia tusubiri. Ile kitu ika break relationship yetu. Hiyo kitu. Sababu nasubiri mpaka lini? Unaposubiri tena nikasubiri na nisiseme tena asante kwa chakula. Nikasubiri tena. Kwa hiyo tukaachana for 8 good months. Na nilimwacha kwa matarumbeta kabisa, akamwambia usiniwaze, usinifikiri, usidhani kama nitakurudia tena. Kwa hiyo tumekutana pale Makumbusho, opposite na Tigo, kuna kijiji cha Makumbusho. Yeye anasoma Kairuki. That day alitembea analia kutoka pale mpaka Kairuki chuo. Bad enough, akafeli exam, akarudia mwaka kwa ajili ya maumivu alikuwa ameyapata. Mimi nikaamua kumove on na maisha yangu. Kwa watoto pole wenzangu ambao watu wakisema kwao bila asante kwa chakula hawa mind kiivo. Yaani nikaenda kudate, afu nikaenda kudate rafiki yake
Haya. Naye akiwa anajua.
akiwa anajua. Baada ya miezi 8 tumeachana. Siku moja nikiwa nimepata kazi, nilikuwa nimefanya nikalipwa. Mtu mmoja alinizungusha muda mrefu akanilipa siku hiyo. Niko kwenye mahusiano lakini I'm not comfortable, I'm not peace, I'm trying to be okay. Siku nikawa nimepata langu, nikasafiri kwenda Bagamoyo bila kuongea na mtu. Nikasafiri kwenda zangu Bagamoyo, nikapanga hoteli mwenyewe. Nilipofika ilikuwa ni jioni saa 10 10 hivi. Nimekaa mpaka jioni, sijisikii kuomba, sijisikii kulala, sijisikii kula, sijisikii chochote. Sasa mimi nikishakuwaga hivyo unajuaga kuna kijinga cha moto kinawaka, afu Mungu atafuta attention na mimi. Kwa saa nikaenda kulala. Saa 12 kamili nikaamka, nikaenda kwenye swimming pool ya pale hotelini. Nikiwa pale nataka kuogelea saa 12 asubuhi, Nikajisikia niende zangu kuomba. Nikajisikia kuomba, wakati naenda kuomba nikaelekezwa. Mimi na Mungu tunaelekezana kivyetu vyetu. Peni na karatasi A4 mpaka leo nakumbuka. Nilikuwa na kama nachoreshwa mchoro. Nikaikata kati, nikakata huku na huku, nikakata juu, sehemu ya kuandika majina ya wale wadada, sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, spiritually, financially na socially. Nikaandika jina la mdada wa kwanza, huko nika jina la mke wangu wa sasa hivi. Financially, yupi tulipokuwa kwenye mahusiano, financially we are very okay. Rafiki yake huko ilikuwa kila nikipata hela, bata batani, kuku zege, nguo birthday, nini nini, nikaweka huku. Hiyo ambayo tumeachana sasa. Akiwa anasoma alikuja kugundua mimi ninalipwa mshahara mzuri na ninafanya kazi ya UMC, lakini ilikuwa ifiki tarehe 20. By the way nilikuwa najua kabisa nitapata hela, na kwa hiyo ilikuwa lazima nikate. Mtoto mdogo akiwa yeye anasoma, mimi nafanya kazi. Mimi mke wangu nimempita miaka 4. Akawa ananiambia from next month you have to do A, B, C, D. Mimi nikaanza kufanya saving mapema sana. Kwa hiyo financially nikagundua nilipokuwa huku tulishanunua hadi kiwanja, alinielekeza tukanunua kiwanja nini huku hadi kile kiwanja chenyewe nilikiuza, yani nikaja spiritually huku nilikokuwa nimehamia, nilikuwa nataka kwa wanafunzi kufanya seminar nini na nini, kwa seminar nilikuwa inafika kabisa nina seminar wameshaandaa, kwani mhubiri uko peke yako, huwezi kuagiza mwingine? Naambia timu wewe nenda na shughuli zangu za safari kikazi. Huku nilikuwa na ratiba lazima hiyo umesha confirm, umeconfirm lini unasimama saa ngapi. Yaani naingia kufundisha seminar kule, mtoto watu anaweza asiingie fellowship, ananiombea mpaka namaliza kusimama. Kwa hiyo wese ilikuwa linashuka. Kwa hiyo nikaja spiritually naweka. Socially, kati ya marafiki zangu wengi sana walio kunisaidia, Prosper Mwakitalima was the best. Yaani nilikuwa ni rafiki yangu tulikutana long time, lakini nilikuwa nimekata relationship na watu. Hatuli kitimoto, hatuendi kukutana, hatufanyi chochote. Most of the time niko huku. Unaenda wapi? Naambia naenda movie. Amna kwenda movie, baki tu kwa usu download uangalizie nyumbani kwako. Kwa lazima uende huko. Kwa hiyo huku nikagundua socially nini na nini. Mungu ndo akaniuliza swali, if you are choosing a wife, where do you want to go? Nikasema huku ambako nimeharibu. Nikamwambia go back now. We mtu uliyemwacha na matarumbeta, ulimwambia usiwaze, usifikiri, wala usidhani nitakurudia. Then unaambiwa go back. After good 8 months, hivi ninavyoongea ni mke wangu na watoto waliko pale nyumbani. Ilikuwaje? Leo sio zamu yangu kuzungumza, nilikuwa nataka kushare experience ya wazazi ambao inaweza kutokea na wanaweza ka distort relationship if you are not so much involved Mungu na mwenyewe pia ukajiamua uamue maisha yako, kwa sababu nadhani unaona kama unaonewa, unadhani unazo haki zako, unadhani unao uwezo wako pia wa kuchaguliwa au kuchagua mtu mwingine, na unakokwenda unaweza usipate peace uliokuwa unaitegemea kwa sababu tu ya involvement ya wazazi ikakuharibia mtazamo ambao Mungu alikuwa amekusudia. That was my part of the parents katika sharing. God bless you.
Amen. Mungu akubariki sana brother. Nashukuru sana Mr. and Mrs. David Minja, Patrick Sayuya family. Mungu awabariki sana. Weka makofi wakati wanashuka hapa. Endelea kuwapigia makofi ya juu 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 juu. Unaweza kusimama kwa heshima. Hebu simama pale ulipo. I hope umepata kitu kikubwa sana siku ya leo. Mungu awabariki sana. Endelea kuwapigia makofi tafadhali.